Meupe, alafu vijana hawa wa Kisumu wapo ange tena kabisa, bila shaka baada ya kutoa ushindi mkubwa sana katika nusu fainali. Leo ndo tumefika kileleta ya mashindano haya ya Talanta Hela kwa chipukizi wasiozidi umri wa miaka 19, makala ya kwanza kabisa mwaka 2023 yanafanyika katika uwanja wa Nyayo. Tangia pia amefika hapa makusudi kuweza kushuhudia fainali bab kubwa, vijana wa Kisumu hali kadhalika Homa Bay katika usanjari huo. Homa Bay wanaongozwa na George Ouma akisaidiwa na assistant coach wake Robert Ouko na team manager ni Collins Kalei. Upande huu mwingine ni George Osura, team manager wa Kisumu, alafu kocha ni Andrew Aroka anasaidiwa na Benjamin Oyo katika mechi baba kubwa tena sana. Aya, leo ni leo, asemaye kesho ni muongo. Lineup hiyo basi imetoka Homa Bay: Felix Beldan, Paul Devoy, James Odondi, Shalon Omondi, Vincent Omondi, Moses Omondi, Bildad Otieno, Godwin Owino na Cecil Miller, Ian Otieno wanakamilisha ya kwanza. Kisumu, Orao Toma anacheza wa kwanza, Onyango Tyson yuko pale, alafu pia kuna Paul Devoy,
Naam,
bila shaka James Odondi, Steve Onyango, Hamisi Otieno, Ben Ogutu, Geoffrey Omondi, Tony Odao na Bernard Otieno, kadhalika Kevin Ochieng na Albert Otieno.
Bila shaka ndio timu hizo, timu ya Kisumu na timu ya Homa Bay. Angalia manahodha Samson Onyango upande wa timu ya Homa Bay. Kuna Eddie Oyo, Mirishu Gishinga ndio referee, anasaidiwa na Joy Nyambura, William Karisa. Wote hao wametwikwa majukumu ya kuweza kuendesha mchezo huu. Ni kaunti jirani Lemoka, kaunti ya Kisumu, hali kadhalika kaunti ya Homa Bay. Bila shaka taji linaelekea Nyanza hili la Talanta Hela upande wa kinadada.
Bila shaka kama ulivyosema, vijana wa Homa Bay wanavalia mavazi meusi, alafu Kisumu wanavalia mavazi yao meupe hapa.
Na
Je, ni nani atakayeibuka mshindi hapa? Kumbuka Cecil Miller, moja kati ya wapambanaji sana kutoka Homa Bay.
ana Cecil Miller ana magoli 6 katika mashindano haya. Katika mchezo wa kwanza dhidi ya Vihiga, Homa Bay wakipoteza magoli 5-2. Cecil Miller alionyesha upambanaji mkubwa na ni miongoni mwa wachezaji ambao wanawania kiatu cha dhahabu katika michuano hii, na nafikiri kwamba hadi kufikia sasa yule ambaye anaongoza chati ufungaji kitengo cha wavulana ni mchezaji Osin Odongo wa timu ya Vihiga na mabao 8, na itabidi kwamba labda Cecil Miller afunge magoli 2 au hata afunge magoli 3. Baada ya mechi za kinadada ni rasmi kwamba basi Asi Omomo wa kaunti ya Homa Bay ndio mfungaji bora kwa magoli 10, naye Anyango Diana akiwa na magoli 8. Kwa hivyo hiyo haina fitna, haina gumzo. Tayari tushajua wale ambao ni wachezaji bora ama golikipa bora na mfungaji bora, lakini kazi ipo sasa katika fainali hii ya wanaume baina ya Kisumu na timu hii ya Homa Bay.
Bila shaka wana Homa Bay watakuwa wanatoa mpira kushoto, Kuelekezwa lango la kulia upande wa Kisumu. Homa Bay Felix Beldan. Referee wale wanapuliza kipenga hapa kuashiria mechi tayari imeshakwisha anza. Murichu Gichinga anakuja hapa Kisumu, anaandaa pasi nzuri tena sana, jezi nambari 11 mgongoni. Otieno Abraham anamwandalia pasi safi kule nyuma Paul Devoy. Devoy anaweka mbele, mpira unavuka mstari wa katikati, unawachwa unatoka nje. Dakika za kwanza kwanza hivi Kisumu wanaanza kurusha mpira ule. Anakuja kurusha hapa ni nani? Mdega Joseph, jezi nambari 16 mgongoni, huku anamwachia pasi, anamwachia nani? Otieno Abraham. Inapeanwa tena 16 jezi mgongoni, huku anachukua vizuri tena sana Mdega Joseph, andaa pasi safi kwa Otieno Abraham. Abraham pale katikati, Vincent Omondi anapeana pasi nzuri tena sana huku kwake Godwin Owino. Godwin Owino anapokonywa huku, anaingia Otieno Alex. Alex anachana mbuga Otieno. Austin Omondi anaandaa tena pasi pale nyuma, anaingia mzima mzima Osura Kevin. Kevin anapeana tena pembezoni huku anasimama Otieno Felix, anacheza vizuri sana Odongo anaingia hatari kwenye lango kule, lakini goalkeeper anatoka Felix Beldan. Beldan, goalkeeper huyu wa Homa Bay anashika mpira ule bila wasiwasi wowote. Voyo, utakubaliana na mimi kwamba walikuwa wamepigiwa upatu vijana hawa wa Homa Bay kuweza kufanya vizuri, japo walianza vibaya dhidi ya Vihiga kama utakumbuka katika mechi ya kwanza.
Kweli. Unaweza kuifananisha na timu ya taifa ya Argentina baada ya kupigwa na timu ya Saudi Arabia, mwisho wa siku akaamuliwa kunyakua taji, na ndio kitu ambacho labda kinaweza kawafuata vijana hawa Homa Bay.
Ndio,
Wameonyesha upambanaji mkubwa. Kumbuka kwamba hawa Homa Bay walikuwa kwenye kundi A na walimaliza katika nafasi ya pili kwenye kundi A, kundi ambalo lilijumuisha Vihiga, Kericho, hali kadhalika Garissa. Na baada ya kupigwa na Vihiga katika mchezo wao wa kwanza magoli 5-2, walijizoazoa na kupata ushindi katika mechi zao mbili ambazo zilikuwa ni mechi dhidi ya Kericho magoli 2-0, alafu akampiga Garissa magoli 7-0 katika mchezo wao wa pili na kufuzu kushiriki hatua hii ya mchujo.
Bila shaka Kisumu wanakuwa wanajaribu kufanya mavamizi hapa. Amekuja hapa kijana Otieno Austin Omondi, lakini Omondi tena hapo yuko chini, piga la throw na kwenda chini, lakini chenga nzuri sana huko Austin anaingia Omondi tena pale Kisumu. Hatari kwenye lango, inapigwa moja safi, lakini apiga visivyo hapa Otieno Abraham.
Na Lemoka, ukiangalia timu zote mbili zina makocha ambao wanataka wachezaji wajieleze kwa kucheza mpira, yani wawe na ujasiri wa kucheza mpira. Hawana tabia labda ya kupiga piga mipira ovyo ovyo kwa namna ya kuwa na wasiwasi. Wana nguvu za kuanza mpira kule nyuma na kupiga mapasi. Kwa hivyo tunatarajia kuona mpira ambao kiukweli timu zote mbili zikiwa zinaonekana kwamba zinatoshana nguvu kwa namna moja au nyingine.
Bila shaka inawekwa vizuri sana, kichwa kinapigwa. Samson Onyango anaondoa mpira ule katika imani yake, piga shuti nzuri kule, lakini mpira toka nje. Amekuja huku captain
Captain mzuri sana huyu katika mchezo wa nusu fainali dhidi ya Vihiga, ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa mwiba kweli kweli katika safu ya ulinzi ya vijana wa Vihiga.
Odongo.
Kumbuka kwamba mchezo ambao ulitamatika hawa Kisumu waliandikisha sare bao 1-1 dhidi ya Vihiga na mechi ikaamuliwa kwa mikwaju ya penalti, Kisumu wakapata ushindi wa mabao 4-2 dhidi ya hao Vihiga ambao leo hii wamemaliza katika nafasi ya tatu kwenye mashindano haya kwa kuilaza timu ya Nakuru mabao 3-2.
Hatari kwenye lango hapa, wanakosa tena Homa Bay. Hatari tena sana, walikuja hapa wanakosa nafasi ya wazi katika kipindi cha kwanza, dakika ya 4. Alikuja hapa mchezaji Otieno.
Hili ni shambulizi la jaribio la mshambulizi kijana huyu Moses Omondi, lakini pasi ilikuwa nzuri sana, lakini tuangalie aliyesababisha njaa hii. Kwa hivyo unapopiga pasi ya nyuma lazima uweze kuwaelezea wenzako ya kwamba pasi hiyo, na pia vile vile unashambuliwa. Nafikiri baada ya kukosa hii nafasi sasa itakuwa hali ya kaunti ya Homa Bay kuweza kuamka.
Pembeni kushoto huko anakuja vizuri kamilifu. Mbisha wa kwanza jaribu kumpiga tobo, pasi na mafanikio makubwa, mpira kwa mwingi unatoka nje. Tuseme sasa kazi inazua kazi kuliko kazi kamili katika uwanja huu, na kuna mbinu za kipekee zilizotumika kwa ajili ya kupata wachezaji, manake iwe ni vigezo kwamba usiwe unachezea klabu ya ligi kuu ama NSL, na labda pengine umri pia umezingatiwa pakubwa.
Utegemea pakubwa sana. Nafasi nyingine tena.
Ni makosa ya ulinzi pale sasa.
Manake vijana wa Kisumu nao kidogo ni hali ya kucheza na shilingi kwenye tundu la choo, ashakumsimatusi. Ni mara mbili wajua, angalia, zungumza na mlinzi, mwambie umempa pasi. Mlinzi naye anataka kufanya madoido, ni jambo ambalo itabidi ujiangalie, manake unaambua kwa lugha ya Kiingereza, you cannot keep on cheating death, one day death will catch up with you. Kwa hivyo wanafaa wajifunze, afadhali ucheze zamani tu walikuwa wanasema pura mpira uondoe, angalau ni kuondoa ule uchafu, afadhali fedheha kuliko lawama, wanasema hivyo.
Ziwa makini sana Tom Orango ambaye ni mdakaji kwa faida ya Kisumu, na kuja kurusha hapa sasa tena Abraham Otieno. Tafuta mbinu za kuweza kuonesha makali yake katika uwanja huu, tokea pembeni kushoto huku, fursa hii, cheza mlinda mlango, jaribu kupiga fataki yeye na mdakaji. Mashabiki hapa kidogo maswali yanawapita akilini kwa mkororo usiweza kukatika.
Ilikuwa nafasi hiyo, angalia, labda wengi walidhania kidogo ilikuwa offside, lakini si offside, manake kuna beki aliguza mpira. Kijana huyu kidogo Omondi Otieno hapa angalia, baada ya kugusa ule mpira, kwa hivyo tunatoa offside. Wazo nzuri, sitasema ni bahati mbaya, lakini labda kumposha kidogo tu.
Pembeni huku tena anakuja kwa moto na radi, mwamuzi anasema ni mkwaju madhambi. Wamecheza ndivyo sivyo dhidi ya mhusika mkuu katika uwanja huu Bavon Omondi. George Ouma ambaye ndiye kocha wa timu ya Homa Bay. Kiti kimekuwa moto, au ni sababu ya kuketi kitako? Manake sasa mambo kidogo vijana wanakuambia imechemka, wanajenga ukuta wa binadamu. Namuona kwa namna jinsi alivyosimama ni Samson Onyango. Andrew Aroka upande wa pili, bila shaka anatokwa na mishipa kwenye shingo, dalili tosha kwamba anapaza sauti kuweza kusemezana na mlinda mlango awe ange, lakini pia vile vile wakujibu mapigo wafanye kazi kamilifu. Anautenga vizuri, lakini bila shaka anauzidisha tekniki ya kuupiga ule mpira ulikuwa kiungo.
Mbinu nafikiri kama basi utataka kufunga lile bao mwenyewe, mbinu ambazo ametumia, hangetumia mguu wa ndani, angetumia mguu wake wa nje, kwa maana outfoot, kisha ule mpira aupige tu kwa maguvu, wanasema driving the ball kwa lugha ya Kiingereza. Ni jambo ambalo labda akielekeza kwenye yadi ya mstatili 18, 18 yard box, hapo kuna nafasi nzuri sana, labda angepata kama si bao, labda kona nyingine.
Mashindano haya ya Talanta Hela makala ya kwanza mwaka 2023. Kumbuka kwamba yamefanyika kote kote katika Jamhuri ya Kenya, gatuzi zote 47, kila mmoja akipewa nafasi kwa ajili ya kuonyesha uwezo alionao, na wale ambao tunawaita mawakala ambao kwa sana ni wachezaji wa zamani kwa faida ya vilabu mbalimbali ya Champali, timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars. Nimemwona Salim Babu zamani akifunza Sony Sugar, beka pale Sony Sugar kwa takriban miaka 15, na kakake pia vile vile alikuwa mchezaji juzi akitendea haki timu ya taifa vijana wasiozidi umri wa miaka 18 katika uwanja wa Mamboleo mjini Kisumu, sawa na Estadio de Bukhungu mjini Kakamega. Nimemwona pia vile vile Musa Otieno, captain wa siku nyingi, the longest serving captain kwa faida ya Harambee Stars. Amekwepo Tusker, amekwepo FC Leopards, amekwepo Gor Mahia. Yupo mchezaji mmoja chini. Nimemwona James Tuma, nimemwona Imboko mwenyewe katika ubora wake, Bernard Onyango zamani akichezea Mumias, sasa timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars. Kwa hiyo kocha Jacob Ghost Mulee na wengine wengi, nimemwona Umuga kwa maana Peter Tao yupo hapa, Tegla Loroupe mwanariadha wa kupigwa mfano. Tazama mikimbio hii, Kiatu kinauzwa kwa bei rahisi.
Na amelazwa chini, sema kwamba amejeruhiwa kiungo huu wa kaunti ya Homa Bay. Lakini ukiangalia kisengere nyuma kwa maana ya replay inaonyesha kwamba labda alivyoanguka hakuanguka vizuri. Angalia tena, alitolewa tu kwa vizuri tu kwa sasa huyu mwingine nahisi ya kwamba amechezewa vibaya, lakini ni hali ya bega kwa bega, wasema shoulder to shoulder 50-50 challenge. Kwa hivyo hakuna kosa lolote hapo.
Bidi anyanyuliwe toke nje kwa ajili ya kutendea haki.
Na nafikiri jinsi alivyoanguka, aliangukia, akaangalia bega lake, nafikiri la kushoto kama sijakosea, kwenye kiwambo chako, nafikiri alianguka kaangukia bega.
Mkwaju wa madhambi unakuja kutengwa hapa, anaopiga moja mkubwa taratibu tena unaanza sema kwamba
James Odondi anakataa tena, jezi nambari 16 Mdega Joseph wa Kisumu. Inapigwa mbele kabisa, Vincent Omondi pigwa dafrau, anakwenda chini. Referee anasema madhambi yamefanyika bila shaka. Anakwenda chini Cecil Miller, kijana hatari sana Cecil Miller.
Kweli.
Jezi nambari 13 Onyango Tyson ndo mchezaji anayecheza visivyo hapa, anamchezea Cecil Miller. Wanapata foul, kichwa kizuri kinapigwa hapa, mpira unapaishwa juu, unatoka nje. 0-0 mpaka sasa, dakika ya 11. Hatujashuhudia makali ya timu zote mbili mpaka sasa, bado nadhani wanasomana hapa.
Na hakuna jambo kubwa kwa namna ya clear cut chances, lakini tumeona ile tishia tishia katika mlango wa mpinzani, na labda inapofika dakika 15 itakuwa labda ile kasi inapungua kidogo, manake wachezaji wa timu zote mbili wameanza kushinikizwa kweli kweli, na ni kama malengo ya kocha wa Homa Bay, malengo ya kocha Kisumu labda ni kupata goli la mapema, na hadi kufikia sasa ikielekea dakika 15 unaweza kusema kwamba mipango imefeli
Bila shaka. Kichwa kizuri kinapigwa pale katikati, anaanguka Otieno Felix, anapanda, anacheza mbele kabisa kumtafuta Otieno Kevin, anaingia tena mzima mzima huku, anauacha mpira ule unatoka nje, bila shaka utarushwa kuelekezwa lango lao vijana hawa wa Homa Bay. Anakuja kurusha Otieno Austin Omondi, lakini anauacha mpira ule, bila shaka atakuja kurusha Otieno Abraham. Otieno Abraham anajipinda kama upinde hapa, anarusha mbele kabisa kule, anakataa tena huku Samson Onyango anaweka pale kumtafuta Cecil Miller, inapigwa tena pembeni kushoto huku, anakaa vizuri Odongo Emmanuel, cheza vizuri huku, ingia mzima mzima tena huku, jezi nambari 16 mgongoni wa Kisumu Mdega Joseph, goalkeeper anatoka, shika mpira ule bila wasiwasi wowote. Felix Beldan
Felix Beldan hadi kufikia sasa anajitanua, anaonyesha uwezo wake katika ngoma hii,
wanajaribu kung'ang'ania mpira pale katika dakika ya 13, dakika ya 13 bado 0-0. Cecil Miller anaoneshwa kwamba amekabwa vizuri. Aya, Captain Odongo Emmanuel wa Kisumu anapokonywa mpira tena, anakuja huku, anapanda vizuri sana Ian Otieno anajaza pale katikati tena, Captain Ian anaangalia cheze wapi, Samson Onyango hatari kwenye lango. Cecil Miller anajaribu kutafutwa lakini hayuko. Inakuja inachezwa tena vizuri huko, anakuja Captain Odongo Emmanuel Odongo anageresha huko, anakataa tena, anaingia tena mzima mzima, Devoe piga chenga safi inakubalika hapa, anapokonywa tena hapa. Otieno Abraham anacheza vizuri, gonga moja moja, nipe nipe nikupe, anacheza naye Ian Otieno, hatari kwenye lango la Kisumu, anapiga moja safi, anapaisha, kosa nafasi ya wazi.
na mtaipenda sana timu ya Homa Bay, wanasuka mkeka maridadi kabisa.
Wanasuka kikapu maridadi kabisa vijana hawa wa Homa Bay, pasi za kuonana, alikuwa ametengenezewa mazingira mazuri kabisa Ian Otieno, mchezaji ambaye anasoma shule ya upili ya St Anthony Kitale, na mwisho wa siku basi mpira unakwenda ovyo ovyo, unatoka nje, lakini ilikuwa ni nafasi nzuri ya Homa Bay kupata goli la kuongoza katika ngoma hii ya fainali upande wa wavulana.
Bila shaka wanaonesha hawana makali mpaka sasa, manake utakumbuka ni nafasi nyingine ya wazi hapo wamepata vijana hawa wa Homa Bay baada ya pia Mona Malala pale,
Cleophas Malala, katibu mkuu wa chama cha UDA, na pia seneta wa zamani wa kaunti ya Kakamega Cleo Malala.
Cleophas Malala ndio amejaa jaa hatari. Cecil Miller anaingia, Cecil Miller hapa, Cecil Miller nakwaje hapa, Cecil Miller.
Cecil Miller anatafuta kufunga goli la 7 katika mashindano haya ya Talanta Hela msimu huu, na ni mchezaji ambaye anasoma shule ya upili ya Agoro Mixed kaunti ya Homa Bay. Yupo kidato cha pili. Cecil Miller anachezea klabu ya Oyugis United kaunti ya Homa Bay.
Aya, atakuja kucheza hapa ni Ndega Joseph, anapiga ndefu sana, kichwa kizuri kinalia hapa. Bildad Otieno, mpira utarushwa kuelekezwa lango la Homa Bay. Atakuja kurusha hapa kama kawaida yake. Otieno Abraham cheza vizuri huku kwake tena Abraham, peana pasi safi huku, chenga nzuri Oyo Edi. Abraham tena apiga moja safi kule. Goalkeeper Felix Beldon anauacha mpira unatoka nje. Mpaka sasa 16 dakika hawajapata ile rada.
Na
Timu zote mbili bado zinajaribu kuona ni jinsi gani wanaweza kupenya penya na kutoboa toboa safu za mpinzani. Hatujashuhudia chochote cha kupigiwa mfano hapa. Anaotea Otieno Austin Omondi
Joy Richards huyo mwamuzi wa msaidizi hapo akiweka kibendera chake kazini. Nilikuwa nakuambiaje Lemoka, utapata kwamba nguvu ya timu ya Homa Bay ni kucheza mpira pasi fupi fupi, lakini makosa ambayo Kisumu wanafanya, wanawaruhusu Homa Bay kuingia kwenye mchezo, wanawaruhusu Kisumu, wanawaruhusu Homa Bay kupiga zile pasi zao, jambo ambalo ni bovu sana, linaweza kusababisha madhara. Kama kocha wa Kisumu anafaa waeleze wachezaji wake wasiruhusu kwamba Homa Bay waucheze mpira.
anaingia. Cecil Miller hapa anamwachia tena pasi safi, lakini tayari Cecil Miller alikuwa keshaotea, lakini hakushika mpira ule. Aya, wanakuja kupiga ile offside kick. Odongo Emmanuel anakuja, Odongo Emmanuel atakuwa anacheza haraka haraka, bila shaka anajaribu kumtafuta Otieno Abraham ambaye hayuko. Mpira unatoka nje, utarushwa kuelekezwa lango lao vijana wa Kisumu. Anakimbia pale Bildad Otieno. Shalom Omondi anakataa tena, jezi 19 mgongoni. Oyo Edi anapiga ndefu. Goalkeeper Felix Beldan anaregesha mpira urushwe, bila shaka utarushwa. Cecil Miller. Cecil Miller katika dakika za mwanzo 18 anaonekana kubadilisha sana nafasi ama ile position ambayo anacheza mwenyewe. Alikuwa huku kushoto akaenda kulia, inapigwa nzuri lakini hafifu sana. Na kujuza kuhusiana na Cecil Miller,
Manake ni mbinu mwafaka kabisa ya kuwachanganya mabeki wa timu ya Kisumu, kwa sababu huenda ikawa labda wananjama Kisumu kuweza kumkaba Cecil Miller, na hivyo kama mchezaji mwerevu, kama mchezaji mwenye akili timamu, mchezaji ambaye amecheza soka na tajriba, ina maana kwamba lazima awe mepesi ya kubadilisha badilisha maeneo ili kwamba Kisumu wasimuelewe.
bila shaka anakuja huku tena nani huyu Otieno Austin anacheza vizuri sana huku, anakataa James Odondi, ruka kwa kichwa tena captain huku Samson Onyango anapiga kichwa kizuri. Paul Devoy anaweka kwa Cecil Miller, hatari kwenye lango huku, anapigwa dafrau anakwenda Cecil Miller, hatari inakuja huku, anakataa tena, wanakosa tena nafasi ya wazi vijana hawa, wanakosa nafasi ya wazi vijana wa Homa Bay.
Wanacheza kwa kujituma sana. Ian Otieno hali kadhalika Cecil Miller wanacheza vizuri, lakini Ian
Na
Otieno anakosa fursa nzuri.
Ian Otieno mchezaji ambaye anajipata katika nafasi nzuri, alifaulu kumwacha kipa, anapata ile tunasema second ball. Alihitaji kumakinika tu na kuwa na utulivu kwenye mlango, na hii inamaanisha kwamba safu ya ulinzi ya Kisumu, Tyson Onyango, Osora Kevin, Joseph Midega bado hawajapata ule utulivu kuweza kuhakikisha kwamba wanawadhibiti hawa washambuliaji wawili, Cecil Miller na mchezaji huyu Ian Otieno.
Bila shaka watarusha vijana wa Kisumu haraka haraka. Mdega Joseph anakwenda chini, anaamushwa pale na Samson Onyango. Bila shaka anakuja captain Odongo Emmanuel, anza haraka haraka, kichwa kizuri inapigwa. Otieno Austin tena anakataa tena, huku jezi nambari 11 Otieno Abraham anakataa pale nyuma. Moses Omondi ruka kwa kichwa, anakuja anacheza tena huku Otieno Abraham wa Kisumu, cheza naye captain wake Odongo Emmanuel anacheza mbele kabisa. Cecil Miller anajaribu kutafutwa huku tena anaingia Ian Otieno, lakini mpira unatoka nje bila shaka. Mpira unatoka nje, itakuwa ni goal kick. Dakika 21, 0-0. Je, ni nani atakayekuwa wa kwanza kuweza kugusa nyavu ya mwingine katika fainali babu kubwa ya Talanta Hela kwa chipukizi wasiozidi umri wa miaka 19? Fainali ya kwanza kabisa kati ya Homa Bay na Kisumu. Mshindi anakwenda nyumbani na takriban shilingi milioni 5 pesa taslimu. Captain Odongo Emmanuel anautoa mpira nje upande wa Kisumu, utarushwa kuelekezwa lango lao. Vijana wa Kisumu atakuja kurusha tena hapa. Otieno Abraham, naweza kumwona Otieno Abraham hapa anakimbia vizuri katika dakika 21, inakuwa ni foul ile. Atakuja Cecil Miller, naweza kumwona Moses Omondi kadhalika yuko pale. Moses Omondi, Bildad Otieno anacheza Omondi, goalkeeper anatoka, anashika mpira ule vizuri sana. Orao Tom anakuja nazidi vizuri, anapiga chenga nzuri sana sana.
Naam,
Otieno Alex pale katikati yuko Odongo Emmanuel, hatari kwenye lango, anakataa tena, anatoa mpira nje rahisi sana. Jezi nambari 17 Moses Omondi kwake Odongo, piga tobwe hapa, lakini mpira unatoka nje.
bado kazi ipo. Kisumu hajawa na jambo la kupeleka barua kule Kendu Bay au Mbita ama sehemu inajulikana kama Road Kopani, lakini vijana wa timu hii ya Homa Bay ndio ambao wamepeleka salamu Nyarinda, Nyalenda, wamepeleka salamu Nyamasaria, wamepeleka salamu Kibos, Riat, baadhi ya maeneo tu ya Kisumu. Lakini kipindi cha kwanza dakika 23 unaweza kusema kwamba Kisumu ndio ambao, Homa Bay ndio ambao wameonyesha ile nia ya kuelekea kwa mpinzani na kupata kitu.
Bila shaka bado 0-0 mpaka sasa. Anakuja huku captain, cheza vizuri sana Osura Kevin pale katikati, bado Kisumu wanamiliki ule mpira, wanavuka mstari wa katikati huku anakimbia Otieno Alex, anakataa Badan Katan kule nyuma. Nani Paul Devoy anatoa mpira nje. Mpira utarushwa sasa kuelekezwa lango lao Homa Bay. Mpira unarushwa, kichwa kizuri kinapigwa. Oyo Edi anakataa tena na anatulia, cheza Osura Kevin kwake captain, andaa pasi safi huku cheza na Otieno Abraham, anapokonywa hapa na Godino Wino, anajaribu kuandaa pasi kwake Cecil Miller upande wa chini huku, lakini mpira unatoka nje, utarushwa. Anarusha tena vizuri sana Otieno Alex, kichwa kizuri kinapigwa, mpira unatoka nje tena.
Yupo mchezaji chini, jezi nambari 10 mgongoni. Huyu ni mchezaji wa kaunti ya Homa Bay anaitwa Godwin Owino ambaye yuko chini. Ni mchezaji ambaye Vile vile anasoma shule ya upili ya St Anthony Kitale. Yupo kidato cha pili, anachezea klabu ya Karabondi Rangers, kaunti ya Homa Bay. Anapenda sana avocado toast.
Avocado toast. Yani ipi hiyo bana?
Ndo udambu dambu eti.
Aya. Homa Bay wanaregesha mpira nyuma huku. Shalom Omondi anacheza vizuri sana kwa Kibilda Dotino. Inawekwa mbele kabisa. Goalkeeper anatoka hapa, Orawo Tom anaushika mpira bila wasiwasi wote, anapiga mbele. Otieno Austin Omondi anang'ang'ania mpira na Vincent Omondi anakuja huku anacheza tena Omondi Bavon, inawekwa mbele kabisa. Otieno huku goalkeeper anatoka Felix Beldan, shika mpira bila wasiwasi wowote. Dakika 25 za kwanza za mchezo hapa Vincent Voyo.
Naam,
Mpaka sasa utasema nini?
bado hakuna jambo kubwa. Ilikuwa ni dakika 11 za kwanza ambazo tuliona kwasa kwasa kweli kweli, kulikuwa na vurumai pande zote mbili, lakini kadiri mpira unavyosonga ni kwamba timu zote zinaonekana kupoteza ile pumzi, na itakuwa ni swala la kusomana kuangalia inakuwa vipi.
Aya, sikiliza huku Otieno Austin Omondi anacheza visivyo huku anapokonywa, anapiga Paul Devoy, anachukua captain tena Odongo Emmanuel, inawekwa hatari kwenye lango pale. Hey, anacheza vizuri Paul Devoy. Paul Devoy anatoa mpira katika himaya yake la hatari kabisa pale,
Amechezewa Manwar, lakini pia amecheza maridadi kabisa Paul Devoy, mojawapo wachezaji wa kutegemewa katika timu hii ya Homa Bay. Ni mchezaji mwepesi kweli kweli. Vile vile amekuwa katika shule ya Gorosale, amemaliza shule ya upili akifanya KCSE mwaka huu katika shule ya Agoro Sare.
inakuwa ni kona. Wanapata kona vijana wa Kisumu. Ndega Joseph, kona inapigwa moja safi, kichwa kizuri kinapigwa, anatoa referee anasema kwamba madhambi yamefanyika, wataanza haraka. Devoy anakuja huku anacheza Vincent Omondi, anatafutwa mbele kabisa Cecil Mila anakataa pale katikati, jezi nambari 4 mgongoni James Omondi anaruka kwa kichwa huku Vincent anaandaa pasi safi kwa Godwin Owino. Cecil Mila hatari kwenye lango la Kisumu hapa, captain tena anakuja huku, captain Samson Onyango, inakataliwa tena Kisumu. Otieno Abraham anamwandalia pasi safi Oyo Edi anakataa Devoy, piga chenga safi huku anaunawa mkono hapa Otieno Kevin. Itakuwa ni handball. Anza haraka haraka Homa Bay, mpira unatoka nje. Anapiga kichwa kizuri tena huku Odongo Emmanuel anawacha mpira unatoka nje. Sikiliza hiyo, anakuja anapiga moja safi huku nani ya Samson Onyango anapiga kichwa kizuri Odongo anaruka tena juu kwa juu, anakataa tena huku Mdega Joseph anapepeta tena mpira Omondi Bravo bado anaweka mbele kabisa, mbele kabisa Samson Onyango anajaribu kutafuta tena Ian Otieno, goalkeeper wa Kisumu. Orawo Tom anatoka na ushika mpira vizuri sana bila wasiwasi, anawapanga wenzake. Shaka anapiga mbele James Omondi anatafuta tena hapa Otieno Austin Omondi, ingia mzima mzima, hatari kwenye lango, kwenye kisanduku pale Kisumu, inapiga moja safi, mpira unatoka nje.
Na
Referee anasema inakuwa ni kona. Atakuja kupiga kona ile ni Otieno Austin Omondi.
kweli na Kisumu kwa upande wao wana kasi sana katika kupeleka mipigo kwenye mlango wa mpinzani, labda ni jambo ambalo litawafaa pakubwa kwenye mechi hii.
Kichwa kizuri kinapigwa, anaondoa katika himaya ya wenyewe, inakuja napiga moja safi mbele mbele kabisa, mbele kule nje.
Piga fataki la mbali, na ni fataki ambalo alimtatizi kipa Beldan Felix, na ukiangalia wana Ujasiri wa kwanza mpira nyuma, hao ni Homa Bay, wanajenga mapasi yao, wanajenga build up zao kuelekea kwenye mlango wa mpinzani.
Cecil Miller anapekesha miguu pale, hatari kwenye lango huku, anaingia tena Cecil Miller anakosa nafasi nyingine hapa peke yake, peke yake Miller hapa. Cecil Miller ndio ni mchezaji hatari, lakini anakosa nafasi hapa ya wazi.
Kweli kabisa, Cecil Miller alikuwa ashafanya kila jambo, akamchachawisha Kevin Osare, akawekewa pasi na Samson Onyango, lakini tutakwenda kumpongeza beki huyu Joseph Midega, maanake alifika kwa wakati na kutoa hatari hiyo kutoka kwa Cecil Miller.
Aya, katika dakika ya 30 hapa Cecil Miller anakosa kufanya kweli hapa, mpira unakwenda nyuma kwa goalkeeper Felix Beldin. Anaanza naye Moses Omondi, anatafuta tena Cecil Miller, ameandamwa, amekabwa vizuri huku Cecil Miller ameshikwa vizuri sana na Mdega Joseph. Joseph Mdega. Cecil Miller, endapo basi watamwacha Cecil Miller na kumpatia nafasi na fursa kama hizi, basi Kisumu wataweza kujutia sana kwa makosa watakayokuwa wenyewe wamejitakia katika fainali ya leo.
Kweli manake ina balaa kweli kweli. Hapa ni mchezo wa kibabe Lemoka, makosa kidogo hivi yanakuadhibu, na si mchezo ambao unaweza kusema kwamba ni mchezo wa magoli mengi, lakini hadi kufikia sasa tukihesabu nusu saa katika uwanja huu wa Nyayo, Homa Bay ndio ambao wanaonekana kwamba wana jambo lao kwenye mchezo.
Bila shaka katika dakika ya 31 wanapata goal kick vijana wa Homa Bay. 0-0 mpaka sasa. Timu zote mbili zinajaribu kadri ya uwezo kuweza kuona ni yupi ambaye ataibuka mshindi. Pasi nzuri inapeanwa pale, lakini anakataa Samson Onyango. Anakuja Omondi Baron. Baron anamwandalia pasi safi Captain Odongo Emmanuel, lakini referee tayari anasema madhambi yamefanyika. Kuelekeza upande wa Kisumu, anakuja kucheza ni Devoy, anapiga mbele kabisa, ingia tena mzima mzima, hatari kwenye lango huku Cecil Miller, hatari kwenye lango la Kisumu hapa, anakosa tena nafasi ya wazi. Allah,
Wanakosa kumakinikia nafasi zao Lemoka hawa Homa Bay, na unaambiwa katika mpira ama katika mchezo wa soka majuto ni mjukuu, na usipomnyoosha adui, adui atakunyoosha. Angalia kapteni Samson Onyango anasema ungerudisha cutback, mbona unapaisha juu? Kwa hivyo lazima wasiliane, watiane moyo na waendelee na jitihada hizo hizo za kutengeneza nafasi za kupata magoli.
wanahitaji utulivu wa hali ya juu na uweledi wa hali ya juu pale mbele, isiwe kwamba una sita sita ama unasuasua sana, usijue la kufanya ukiwa kwenye goli na umepatiwa nafasi na fursa na mpira kama ule.
Kweli kweli ndio kuna kusikitikia kwamba wamekosa nafasi, lakini kwa kocha wa Homa Bay George Sonko Ouma atakuwa anajivunia kwamba vijana wake angalau wamepeleka mpira katika mlango wa mpinzani, wametengeneza zile nafasi. Kitu ambacho kinasalia kwa upande wa Homa Bay ni jinsi gani wanaweza kutumia, kama wamepata nafasi tatu, angalau hesabu magoli mawili ama hesabu bao moja.
Mpira unashikwa na goalkeeper Felix Beldon, anadunda mmoja, bila shaka atapiga mbele pale mbele katikati. Wako Samson Onyango, anakataa tena captain huyo Samson Onyango, pambana pale na Emmanuel Odongo. Mpira unabwagwa kushoto hapa, bila shaka anautoa mpira nje, natoka nje, atakuja kurusha mwenyewe James Odondi wa Homa Bay. Andaa pasi safi, Godwin Owino pale katikati anacheza Cecil Miller, ingia tena vizuri, chenga safi huko anajaribu Otieno Kevin anakataa, Dan Katan. Cecil Miller anajaribu kukimbia mbele,
Wow.
lakini pale nyuma
Hapa Kisumu washakubali pressure na tayari Homa Bay wanajua hilo. Kwa hivyo mipira wanapeleka kwa Ian Otieno, wanapeleka kwa Cecil Miller.
Itawabidi basi waoneshe utulivu pia nao, kwa sababu wanatoa mpira kwa wepesi upande wao Kisumu na wapeleka kwa Homa Bay, na Homa Bay wanaipokea mipira hiyo kama zawadi. Kwa hivyo hapa kocha wa Kisumu itabidi kwamba waambie tulizeni pressure kwa namna tunashambuliwa zaidi. Hawa washaingia kwenye game plan ya Homa Bay na ni kitu ambacho kinaweza kuwasababishia madhara makubwa.
Bila shaka dakika takriban 11 zinasalia hapa, takriban dakika 11, dakika 10 sekunde za kuhesabu zinasalia kipindi cha kwanza, fainali ya Talanta Hela kwa chipukizi wasiozidi umri wa miaka 19, fainali za wanaume ambapo Homa Bay wanacheza na Kisumu 0-0. Aya, sikiliza, anakuja hapa na gonga moja safi. Otieno Austin Omondi anatulia tena vizuri. Moses Omondi anakuja anacheza naye nane huku Vincent Omondi hatari kwenye lango kule, gonga kichwa, gonga chuma hapa Ian Otieno. Aya, Homa Bay.
Watafunga lipi? Watafunga gani hawa vijana timu hii ya Homa Bay? Wamefanya kila kitu, wamepika na kupakua, lakini watafunga lipi?
Aya, kwenye lango hapa naingia tena Otieno, piga juu,
Nafahamishwa wakati wote ule Lemoka, Rais William Ruto atakuwa anaingia katika uwanja huu wa Nyayo.
anakataa, ndio bila shaka Deputy President, naibu rais Rigathi Gachagua anapokelewa pale na wakuu wa soka humu nchini akiwemo rais wa shirikisho kushuhudia fainali hizi, na wakati wowote basi Rais William Ruto pia atakuwepo kushuhudia fainali hizi.
Ndio
Homa Bay na Kisumu. Anakataa kule juu James Odondi, kichwa kizuri kinapigwa, Cecil Miller anapigwa dafrau anakwenda chini, referee anasema ni madhambi yamefanyika.
kweli,
Alicheza visivyo hapa Mdega Joseph, na wakati huo huo Mdega Joseph anakula kadi. Mdega Joseph anapewa kadi ya kwanza ya njano wa Kisumu hapa. Anakula yellow ya kwanza katika dakika ya 37, anamchezea Cecil Miller visivyo. Tizama, alikuja hapa kamchezea visivyo Cecil Miller na akalishwa kadi ya njano. Sikiliza basi, katika dakika ya 37 vijana wa Homa Bay wameweza kupata nafasi takriban na 4 na hawajaweza kuzitumia nafasi hizo na kuweza kuzigeuza kuwa angalau magoli au alama zile tatu muhimu.
naam, ndio magoli na zimekuwa nafasi za wazi, nafasi nzuri tu ambazo zingewapatia kipaumbele ama kifua mbele katika mechi hii, na bado anazidi kutawala mchezo, lakini mpira hauna adabu. Unaweza kupata kwamba Kisumu wanaonekana kuvamiwa, lakini mwisho wa siku wanaweza kupata bao ambalo huenda likabadilisha mchezo kabisa.
Bila shaka anaingia mzima mzima, lakini tayari keshaotea Otieno Austin. Otieno Austin leo anaonekana tegemeo sana, anaonekana kutegemewa na vijana wa Kisumu, manake anajaribu sana kwenda mbele na kucreate zile chances ambazo Kisumu wanazihitaji kwa sasa.
Timu hizi Kisumu na Homa Bay, kuna baadhi ya wachezaji wanafika Nairobi kwa mara ya kwanza, kuna baadhi ya wachezaji wanacheza katika uwanja wa Nyayo na Kasarani kwa mara ya kwanza.
Cecil Miller anapiga tobwe nje kwa mara nyingine tena hapa.
Inabidi kwamba kipa wa timu hii ya Kisumu Tom Orano awazomee mabeki wake akina Osura Kevin, Odongo Emmanuel kwamba wawajibike kazini. Wamevamiwa sana na adui wachezaji hawa wa kaunti ya Kisumu.
Upande wa juu waziri wa michezo Ababu Namwamba, Ababu Smart wanapiga gumzo na gavana kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga. Nafikiri gumzo ni lipi hapo?
Anajaribu kumwambia kwamba vijana wako wanapoteza sana na zile nafasi bana, tafadhali waeleze waweze kutumia nafasi hizo vizuri vijana wa Homa Bay. Cecil Miller anaingia tena, Cecil Miller hapa bila shaka anaandamwa vizuri. Cecil Miller hatari kwenye lango, anakosa tena,
Oh.
wanakosa tena hapa. Cecil Miller anajituma vizuri sana, anamwandalia Ian Otieno jezi nambari 18, anakosa nafasi Ian Otieno, nafasi nyingine tena, wakulaumiwa nani hapa?
Nafasi ya wazi kabisa,
Manake Ian Otieno amekosa
imekuwa wazi kama mlango wa kanisa siku ya Jumapili, na Cecil Miller alikuwa amefanya kila kitu, akammegea tu pasi ya kumaliza mchezaji Ian Otieno, lakini Ian Otieno anachagua kazi ambayo ni ngumu kuzidi kazi ambayo ni rahisi.
bila shaka,
Kazi ambayo ni rahisi ni kuweka mpira kwenye kamba, lakini kazi ngumu ilikuwa ni kutoa mpira ama kupoteza nafasi hiyo.
bila shaka katika dakika ya 40 bila shaka wakuu wa serikali hapa wanazidi kumiminika hapa.
Kweli
Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi na pia waziri wa masuala ya nchi za kigeni
na ndio,
Musalia Mudavadi anawasili kushuhudia fainali.
yani ni shughuli ya wakubwa mbele ya wakubwa, wachezaji wakubwa, mashindano makubwa, viongozi wakubwa, watangazaji pia wakubwa.
Bila shaka, bila shaka ushamaliza. Hatari kwenye lango, Cecil Miller anafunga. Cecil Miller, Cecil Miller anawaadhibu Cecil Miller vijana wa Kisumu hapa. Pewa pasi nzuri sana Cecil Miller bila kupoteza wala nukta. Cecil Miller anafunga hapa katika dakika ya 41. Cecil Miller bao la kwanza, Homa Bay wanafunga Kisumu.
This is Homa Bay. Dalili ya mvua ni mawingu. Cecil Miller baada ya kosa kosa, hatimaye anapiga goli maridadi kabisa ambalo linamsumbua kipa wa timu hii ya Kisumu Tomo Rano. Goli lake la 7 katika mashindano haya ya Talanta Hela. Cecil Miller, ina maana kwamba yuko goli moja nyuma tu ya forward wa kaunti ya Vihiga Osin Odongo ambaye ana magoli 8. Cecil Miller magoli 7 sawa na namba ya jezi yake. What a goal kutoka kwa timu ya Homa Bay.
Bila shaka Cecil Miller hapa Voyo anasahihisha makosa ambayo ameyafanya Ian Otieno kwa kukosa nafasi za wazi. Aya, inakuja napigwa moja. Bildad Otieno anamwandalia pasi safi tena kule Ian Otieno, goalkeeper anatoka Orao Tom, shika mpira bila wasiwasi. Hatari kwenye lango tena pale. Moses Omondi hapa alikuwa ameandaliwa na pasi moja safi na Samson Onyango, lakini captain tena wa Kisumu Emmanuel Odongo yuko chini.
Naam, Kisumu itabidi kwamba watoke nyuma, watulie, wacheze pia mpira, manake hadi kufikia sasa wamekubali kuingia kwenye mtego wa Homa Bay. Ni kama bondia ambaye anavamiwa anakwenda kwenye kamba. Very dangerous, manake unaweza kupigwa knockout wakati wote. Isaac Lemoka.
Bila shaka sikiliza, Cecil Miller andaa pasi safi, anakataa captain Emmanuel Odongo anajaribu kumtafuta jezi nambari 8 Otieno Kevin, lakini tayari alikuwa kesha jenga kibanda katika maeneo ya wenyewe. Dakika ya 44, 1-0 kwa faida kubwa ya Homa Bay.
Naam.
Cecil Miller akiwa ndo mfungaji wa goli hilo la pekee katika kipindi hiki cha kwanza.
Na kipindi cha kwanza ambacho unaweza kusema kwamba kimeegemea upande mmoja, kwa sababu Homa Bay wamejikubali, wamecheza kulingana na maelezo ya kocha wao Jojo Masonko, wamecheza kulingana na jinsi ambavyo wamekuwa wakicheza hatua ya makundi na hata katika hatua ya mchujo hawajakuwa na pupa. Ukiangalia kabla ya kupiga goli ya mchezaji Cecil Miller walikuwa wamepoteza kama nafasi 5.
Hatari sana hapa. Moses Omondi cheza vizuri sana.
Ndio udambudambu wa soka. Homa Bay wanaonekana kuwa na ujasiri wa ajabu, kati ambapo mwamuzi anaongeza dakika moja zidadi, ile dakika moja inaongezwa, ina maana kwamba hatujawa na shughuli nyingi ya kupoteza muda kipindi cha kwanza. Homa Bay wanajidai, Homa Bay wanajigamba wakiwa kidedea bao 1-0, ikiwa ni michuano ya Talanta Hela makala ya kwanza mwaka 2023. Je, ubingwa unaelekea Kisumu ama ubingwa unaelekea Homa Bay? Isaac Lemoka.
Bila shaka referee alikuwa ametoa kadi ya njano. Alikuwa ametoa kadi ya njano. Hiyo ni alipewa pasi safi sana. Godwin Owino alimwandalia pasi nzuri sana kijana Cecil Miller.
Anakwenda kuwasalimia Kisumu. Anasema how are you Nyalenda, how are you Nyamasaria? Remember the number nyuma ya jezi. Magoli 7 kwenye jina lake, sawa na jezi namba yake Cecil Miller.
Na akasherehekea kama mwenyeji wa jezi nambari 7.
Nafikiri kama hatakuwa na top scorer Cecil Miller, mimi naweza nikampigia upato kuwa mchezaji bora wa mashindano.
Bila shaka kipindi cha kwanza kinakatika hapa. Kipindi cha kwanza kinakatika, finali ya kuwania Talanta Hela Under 19 2023 Finals.
Wanapojiandaa ni kwamba tayari naibu wa rais Mheshimiwa Gachagua yuko nasi.
Kisumu wanacheza na Homa Bay goli 1-0.
Haya, mwenzangu Otudo, katika pitapita zangu nimepatana na shabiki mmoja hapa,
Tutakuwa tunarejea katika kipindi cha pili. Kisumu 0, Homa Bay 1.
Naam.
sijui na lipi la kusema.
Atueleze tu ameona soka namna gani.
Ana furaha isiyo na kifani, sijui na lipi la kusema.
Asante sana mwenzangu. Sisi ni watu wa kutoka Homa Bay. Leo tumekuja kuchukua cup.
Asante sana, hawa ni mashabiki kutoka timu ya Homa Bay na wananiambia kwamba wamekujia ushindi, wamemleta gavana kutoka jimbo la Homa Bay, Mheshimiwa Gladys Wanga. Mwenzangu, tuendelee.
Asante basi kwa sasa hivi na kupeleka moja kwa moja hadi kwenye benki yetu ya Heavy Duty. Asante, karibuni.
Inajulikana kama bendi ya magereza, wakikupa zilizopendwa.
First of all, I think it should be appreciated that the Kenya Kwanza administration is the first administration of independent Kenya to consolidate all youth-centric activities, planning, execution under the same roof. Today, through the Ministry of Youth Affairs, Creative Economy and Sports, you have the mainstream youth development agenda, the creative economy, which is a youth-driven segment of the economy, and sports, which is really primarily about youth, under the same roof, under the same leadership. And so this has brought coherence, it has brought certainty, it has brought seamless planning and execution of the government's agenda. And this speaks directly to the plan, the manifesto that brought our administration to office, and the economic framework born out of the plan, what we are now calling the bottom-up economic transformation agenda, or simply the Better Agenda. The Better Agenda is about the people. It is about leaving no one behind. And when you talk about the people, the youth in this country constitute over 70% of our population. It is the most significant demographic cohort in numbers, in energy, in creativity, in passion, in productivity. That really is our premium resource as a country, our youth. And by therefore providing a government architecture that focuses on this demographic cohort, the Kenya Kwanza administration has sent a very clear signal that our policy formulation, our policy implementation is really primarily targeted at the young people of Kenya. Is an incredible milestone to celebrate the 60th anniversary of our independence. To the youth of our beautiful, amazing land, Kenya, you are the greatest resource our country has. You have incredible energy, you have incredible creativity, you have amazing levels of passion. Indeed, if we unleashed, as we are doing, the full potential of you, our youth, Kenya will certainly, undoubtedly, without any ambiguity, move to the next level. Tuwezeshe, tufanikishe, tunufaike.
In a world filled with uncertainty, there is one thing we can always count on: the power of compassion and generosity. Every day, families in Kenya face unimaginable challenges and hardships. They struggle to put food on the table, provide shelter for their loved ones, and access basic health care. But today, you have the power to make a difference. By just contributing 1 shilling and 50 cents from your airtime, your generosity can provide access to sanitary pads, nutritious food, clean water, education, and life-saving medical care to those who need it most. To support this cause, please tune in to your favorite radio station under the KBC umbrella for step-by-step instructions on how to subscribe. KBC Helping Hands. Together, we can make a difference and bring hope to those in need.
Tuishangilie Kenya, taifa letu tukufu, Kenya tunayoipenda, Kenya nchi tunayoipenda.
Twajivunia sana tukijiita Wakenya, nchi yenye baraka.
Forgive me, Magdalena, but I can't get married to you.
You knew about it, right? You knew about it and you didn't tell me.
KBC Channel 1 magazine programs strive to disseminate news and information.
Welcome to Happening in the World of Entertainment.
And achievements of individuals navigating through life.
Be part of the intelligent conversation.
Hapa KBC Channel 1.
Related to the interest of Kenyan public on various subjects of national importance.
Basi karibu tujifunze.
Keeping you up to date with the latest tech news,
challenges and remarkable stories of individuals with disabilities.
And you have a say.
Our magazine programs empower communities with words for conversations and a common language to approach the world.
For your infotainment needs, we have a great range of programs.
They don't.
It's so hard. Nothing in this world that is ever too far. I love those who hate me. I bless even those who curse. Oh.
The puns that cracks up the family.
Pete Christina amekoroga.
Greed that yields power and a hunger for success.
Kuna mtu leo aliamshwa na zawadi. Ama ni wachane na maisha yenu.
Friends turn to foes. Survival for the fittest is the drive.
Who are we blackmailing?
But nothing beats the feud in a family where one disappears and another fights for the crown.
It was not supposed to go this far.
It's the desire to succeed that keeps us going, the deception that keeps us digging, and the laughter pill that keeps us living.
Utangazaji uliobobea katika habari,
Nĩ ũndũ wa macio na mangĩ maingĩ,
burudani
Haha nĩ harĩa tũkoragwo tũkĩigua nyĩmbo mwaki mwaki, nyĩmbo hot
na hamasisho la kiroho. Usiachwe nyuma, jiunge nasi kwa safari ya kufana katika 99.5 FM. Coro FM.
Music can be magical. It's the soul for life and gives immense peace to us. It has a powerful therapeutic effect on the human psyche. Whether secular
One for the party, two for the shawty, three when you shake your
or gospel, there's a song for everyone, every occasion, and every emotion.
God bless you.
I am Thomas Wasonga, popularly known as Mwalimu. My first being in music was church music. I did not have an intention of doing patriotic music, but it was sort of an invitation from the government people because they liked my church music. And then that's when they told me, why can't you compose a song also a patriotic music? Oh, so that is when I came up with my first patriotic music, Kenya yetu nchi nzuri.
Kenya yetu nchi nzuri, nchi yako nchi yangu twaipenda daima. Mwito wetu harambee, tuijenge Kenya, nchi yako nchi yangu.
It was in 1983. Then I was exposed to the public and I composed the song Tunasonga Mbele
Watu wote wa Jamhuri yetu Kenya. Haya sisi sote wananchi tushangilie.
Choral music is a very important way of conveying messages. I didn't know that my music was very striking and people would be interested. Me, I was just entertaining people and I liked music and that's all. But it is now when I am realizing, they said, oh, out of your work, I have become a minister, I am a PS, I am so and so on. And so I ask my young people just to go slowly and let them try to do what the people want, not what they want.
Kenya kipenzi chetu, nchi yenye upendo, hatutaacha Kenya daima na milele.
Truly, we will contribute, but you also need to eat. So those initiatives, those policies that the new government came up with, they are aimed at the lower person. And it is something that I think our people should support and we should encourage.
Na nikienda nje sitasahau Kenya, na nitabaki Mkenya daima na milele.
Tuwezeshe, tufanikishe, tunufaike.
Cha mashindano haya. Karibu sana katika matangazo haya moja kwa moja kutoka Nyayo National Stadium ambapo Homa Bay wanachuana na Kisumu katika fainali ya TALANTA Hela Under 19 2023, fainali bab kubwa sana ambayo itashuhudia mshindi akijitilia kibindoni takriban shilingi milioni 5.
Asante sana bendi yetu ya Magereza. Asante, shukran, shukran za dhati. Baada ya kutuletea burudani hiyo wakati wa mapumziko, asante sana, nikitambua kwamba tayari mgeni wetu rasmi amejiunga nasi, Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto, Rais wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi, pamoja na Mama Taifa Mama Rachel Ruto, nikitambua uwepo wa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua na Pastor Dorcas Rigathi, vile vile mkuu wa mawaziri Mheshimiwa Musalia Mudavadi, katibu wa chama cha UDA Mheshimiwa Cleophas Malala vile vile yuko nasi, gavana wa jimbo letu la Homa Bay, vile vile tuna mgeni wetu waziri kutoka Lesotho, bila kuwatambua viongozi wote ambao wameandamana na Mheshimiwa Rais.
Wanafanya mabadiliko hapa, atakuwa anatoka jezi, anaingia jezi nambari 6, alafu anatoka jezi nambari 5 upande wa Kisumu. Kabla ya mechi hii kuanza, basi itakuwepo ni Otieno Derrick. Otieno Derrick atakuwa anaingia, na bila shaka mechi tayari imeanza. Anakuja huku anagonga moja safi, nani Bildad Otieno anajaribu kumtafuta mkali wao Cecil Mila, anakataa tena kule Samson Odongo. Emmanuel Onyango anakubali, anapiga mbele, kichwa kinapigwa kizuri huku anakataa tena.
Tunaingia katika kipindi cha lala salama, kipindi cha mkono wa buriani, ukipenda kipindi cha mapigi ya maombi.
Vincent Omondi
Mwenzangu Nancy Otulo, mambo vipi kuelekea
Naam.
anakuja, Vincent Omondi
uwanjani?
Mambo shwari mwenzangu Aitona, kiasi kwamba hadi sasa hivi ni kipindi cha pili kimeng'oa ambapo Kisumu 0 Homa Bay bao 1.
anautoa mpira nje. Inakuwa ni fainali bab kubwa sana siku ya siku.
Basi ni kwa kurusha kuelekeza upande wa jimbo la Homa Bay.
Ndio mpira utarushwa sasa.
Rusha
Anakuja anarusha nani, Oyo Edi anakuja huku Omondi Baron anakataa tena, captain wa Homa Bay Samson Onyango pale katikati anaingia tena mzima mzima huku anakataa Badan Katana, angalie tena cheze wapi huku Edi Oyo.
anachukua pale ni Baron Omondi. Kwa kwake Cecil Mila kwanza chini Mila. Sana na kabwa toka nje na kwa nini ile? Ni goal kick kuelekeza upande wa jimbo la Homa Bay.
Edi Oyo alikuja kaingia vizuri, lakini akababatizwa sana na Samson Onyango.
Goal kick ile. Kawaida si mwingine bali ni goalkeeper mwite
Bado inasalia ni 1-0 hapa, hata
Na
kushoto anachanja kwake
1-0.
hapa mwenzangu Limoka, itabidi kwamba vijana wa Kisumu wakuje pia nao na kasi kujibu mapigo, wakuje kwa nguvu zaidi kuweka pressure katika mlango wa timu ya Homa Bay kama kiukweli wanataka kitu hapa katika finali, lakini jinsi hali ilivyo ni kwamba Homa Bay wamedhibiti mchezo, wanaonyesha kwamba wana ujasiri, wanajitawala kwenye mpira na wanafanya kila kitu ambacho kinawezekana kwenye mpira kadiri ya maelezo ya kocha wao George Omasonko.
Bila shaka napigwa nzuri, kichwa kizuri kinapigwa, anakataa tena kule Otieno Austin, mfungaji bora,
Kosa kumakinika hapa
anakataa tena. Godino Wino, mpira unatoka nje, utarushwa kuelekezwa lango lao Homa Bay.
upande wa timu hii. Matangazo ya moja kwa moja kwa mtangazaji Otudo
Anza haraka haraka, anageresha Otieno Austin, inawekwa kwenye kijisanduku, kichwa kizuri kinapigwa na Moses, anaweka mpira chini tena huku anaingia mzima mzima Odori.
na mwenzangu hapa Boniface nguvu mpya huyu
Odori anapambana tena kule, anakimbia vizuri sana, anamtoka tena vizuri, anaingia Odori, toa mpira nje.
Na amejitahidi sana mchezaji huyu
Otieno
Otieno upande wa kushoto, yeye analeta madhara kweli kweli katika mlango wa Homa Bay, na ukiangalia hapo gumzo kweli kweli linaendelea. Gavana wa Homa Bay, waziri wa michezo Ababu Namwamba, hali kadhalika Rais William Ruto ni kicheko tu. Ni kama rais anamuuliza gavana, hapa mnashinda ngapi ngapi?
anamwambia wewe subiri.
Subiri, mpira ni 90.
Sikiliza, hiyo inakuja inapigwa moja safi.
Na
Wanakosa tena vijana wa Kisumu, wanaanza haraka haraka. Nani Onyango Tyson anapiga mbele, kichwa kizuri kinapigwa huku. Odongo Emmanuel captain anachukua tena mpira Kisumu, 19 jezi mgongoni, Oyo Edi anaweka mbele, anajaribu kumtafuta mbele kabisa kule Abraham Otieno, lakini hayuko.
Hapa baina Oyo akisha pokonya ile boli chanya mkwaju pale, lakini nusura ruka kwa uzuri hapa cheza uzuri kwake kijana huyu Hamisi Otieno,
Anakuja tena Captain Odongo Emmanuel, anagaagaa chini.
chini hapa kijana huyu mwita Alex itakuwa ni
Referee anapiga kipenga kuashiria madhambi yamefanyika pale.
huyu kwa kweli anachacharika kwa maumivu yale.
Bila shaka
Wale wana St. John
yuko chini pale ni Alex Otieno.
ni kijana huyu Alex
Alex Otieno yuko chini anagaagaa.
Talanta Hela mwaka
Rais William Ruto anapiga gumzo hapo na waziri wa michezo Ababu Namwamba, nafikiri anamweleza hawa wamefikaje fainali, timu hizi wachezaji gani ambao wameonyesha ushupavu, baada ya hapa wachezaji watakwenda wapi? Ndio baadhi ya maelezo ambayo waziri wa michezo Ababu Namwamba anamfahamisha tu Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Ruto.
Atakuwa anatoka nje Otieno Alex, jezi nambari 18 mgongoni.
Naam,
Ndio atakuwa anatoka nje kufanyiwa ganga ganga, kufanyiwa matibabu pale makusudi aweze kurejea tena katika mechi hii.
kwa ajili ya kufanyiwa matibabu.
Hamna cha kujivunia kama kucheza katika fainali yoyote ile.
Naam,
Hivyo basi Alex Otieno ana matumaini kwamba labda huenda akarudi tena katika mchuano huu. Aya, Moses Omondi anapeana pasi pale katikati kwake Bildad Otieno.
Na waliweza kuletwa hapa
Cheza vizuri sana kule, lakini anacheza fyongo.
Ababu Namwamba. Wacha nimkaribishe dakika moja aweze kupiga shughuli hii.
Aaron Tou anachukua pale katikati tena. Moses Omondi anapeana pasi safi huku tena kwake captain wake, hatari kwenye lango, goalkeeper anatoka.
ilikuwa ni pasi nzuri kutoka kwa mchezaji Cecil Miller, na ukiangalia kiukweli ni kama Homa Bay wamefanya badiliko, ametoka mchezaji jezi nambari 8 Samson Onyango nahodha, na mikoba ya unahodha sasa imetwaliwa kwa mchezaji huyu ambaye ni Cecil Miller, mchezaji ambaye ana umri wa miaka 15 pekee, anasoma shule ya upili ya Agoro Mix, kaunti ya Homa Bay.
Bila shaka.
Yeye ndiye ambaye amepewa kitambaa cha unahodha kuongoza majeshi ya timu hii ya Homa Bay, lakini endapo Homa Bay itapata ubingwa basi yule atakayenyanyua kombe atakuwa ni Kapteni Samson Onyango. Angalia wanaonesha mapambano kweli kweli. Mchezaji jezi nambari 4 James Odondi ameweka nguvu kweli kweli sehemu ambayo alihitaji kuweka nguvu ya Anjera, ameweka nguvu ya Sembe, na kipa hapa itabidi apange ukuta wake Beldan Felix, kipa ambaye pia anasoma shule ya upili ya Agoro Sare, yuko katika akademia inajulikana kama Wire Soka, kaunti ya Homa Bay.
Bila shaka atakuja kupiga ni nguvu mpya Odwor Hisham, jezi nambari 6 huku wa Kisumu, kuelekezwa lango la vijana wa Homa Bay. Anakuja anapiga moja safi kule, inagonga ukuta pale. Anakuja Oyo, anacheza tena kwake Moses, kwake Godwin Owino, ingia mzima mzima Cecil. Cecil anaingia tena huku, hatari kwenye lango, lakini ulikuwa mpira hafifu sana.
Kwa mpira hafifu na
Alikuwa hajui kama atapiga pasi ama apige shuti.
apige shuti, kwa sababu zile kelele nipe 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 inakuwa ni vigumu kufanya maamuzi ya binafsi. Lakini Homa Bay walikuwa na wachezaji wengi mbele, wachezaji watatu ukilinganisha na mabeki wawili wa kaunti ya Kisumu. Kwa hiyo nafikiri kwamba wangemakinika zaidi, basi Homa Bay wangekuwa wanapata tena goli la pili katika mchezo huu.
Nzuri sana, asante sana Vincent Boyo. George Swaka, ulisema kwamba kule Uswidi ama ni wapi kuna mchezo ulianzishwa?
Naam, kweli kuna mchezo na tunasubiri tu kutengenezwa shirikisho la Kenya. Nafikiri George Waka yuko mbioni kuwania kama katibu mkuu wa hilo shirikisho la Kenya ambalo litakuwa linatoa wachezaji kupeleka kule Uswidi.
Our captain.
Sasa nashangaa mashindano ya mchujo yatakuwaje?
Asante sana George Swaka, sema unatupata kwa njia safi. Ni Talanta Hela Under 19 2023 Finals, finali ambayo inahusisha Homa Bay na Kisumu. Tayari Homa Bay wamefunga goli la kwanza dakika ya 47 lilofungwa na Cecil Miller. Anaingia Cecil Miller, anawacha mpira pale.
Lakini alikuwa tayari ameotea Cecil Miller kibendera chake Joy Richard, referee ambaye ameongoza mechi kadha tu za ligi ya Premier nchini Kenya.
Joy Richards kutoka kaunti ya Kiambu, ni mkazi wa kaunti ya Murang'a, na anamweka sehemu ambaye alikuwa ameotea mchezaji Cecil Miller, mchezaji ambaye anasema kwamba Cecil Miller anampenda sana mchezaji wa Manchester City Erling Braut Haaland, lakini alipopiga goli amekwenda kusherehekea mtindo wa Cristiano Ronaldo.
Wa Cristiano Ronaldo. Bila shaka Cecil Miller, mchezaji mzuri sana, mchezaji ambaye nyota inang'aa. Anaingia Hisham, pigwa dafrau kule kwenda nje kabisa.
Mimi naweza kumpatia nafasi ya kuwa MVP mchezaji huyu Cecil Miller. Hakika katika mashindano haya sijaona mchezaji ambaye amecheza kwa makini kwa kuibeba timu yake kwa ushupavu kumzidi mchezaji Cecil Miller.
Inapigwa moja mbele, Moses Omondi anaandaliwa pasi nyororo, Otieno Abraham anakataa pale katikati, Vincent Omondi ingia mzima mzima tena huku Geoffrey Omondi, nguvu mpya wa Homa Bay. Mpira unaregesha nyuma, cheza vizuri, anakuja Vincent Omondi, anacheza naye tena Godwin Omondi kwake Vincent Omondi, piga chenga safi sana huko, anapiga dafrau, anakwenda chini. Wakati huo huo referee anasema Vincent Omondi amechezewa rafu pale na Oyo Edi. Namwambia
Basi amekuwa ni kijana Elvis Lagat
hamna chochote hapa, ni
Ian Lagat kunradhi, kutokea jimbo la Nandi.
Na
soka.
Kijana Kinda yuko hapa.
jezi nambari 3 amevyoga kweli kweli mchezaji huyu Vincent Omondi, na amekwenda chini kwa maumivu wakati ambapo wanacheza ikabu wachezaji wa timu ya Homa Bay ambao hadi kufikia sasa dakika 55 hapo kidedea, na sasa wanaonesha utulivu kwenye mpira, hawana pupa wala papara, wanamsubiri tu mwana Kisumu aje kutafuta shughuli, lakini wapeleke mpira kwa namna ya kushtukiza katika mlango wao. Hawa ni vijana wa Homa Bay,
Peana pasi safi, Bildad Otieno, hatari kwenye lango, dude linafungwa hapo tena,
Kijana huyu hatari, anafunga bao safi hapa, bao la pili.
dude linafungwa hapo tena, penzi msikilizaji, mtazamaji,
Pili hapa vijana timu ya Homa Bay Obuda Joseph na kupeleka moja kwa moja kaka
anapachika wavuni hapa, bao la pili dakika ya 55, dakika ya 55 anafunga jezi nambari 15, nguvu mpya Hamisi Otieno, Hamisi Otieno wa Homa Bay.
na aliachia fataki kweli kweli ambalo linamtatiza kipa wa timu hii ya Kisumu Orano Tom hakupata nafasi ya kupata mpira ule. Hamisi Otieno Ouma anasoma shule ya upili ya Goseta Boys na ni mchezaji wa Rainbow FC hapa katika kaunti ya Nairobi. Anawaumiza mashabiki wa Kisumu, anawadunga mshale wa uchungu kwenye nyoyo za Kisumu. Homa Bay mabao 2, Kisumu 0. Lemoka kiukweli wanastahili kwa juu magoli 2 na zaidi hawa Homa Bay.
Bila shaka atakuja kurusha hapa jezi nambari 19 mgongoni Oyo Edi. Otieno Alex anapiga tena moja safi huku Omondi Bravo na anapigwa na Frau, anakwenda chini tena. Bildad Otieno na Omondi Bravo hapa, itakuwa ni mpira wa kurushwa. Anarusha vizuri tena, kichwa kizuri kinapigwa, piga tobwe nyingine hapa, anaondosha potelea kote Vincent Omondi, mpira unatoka nje. Mpira utakuwa ni wa kurushwa tena kuelekezwa lango lao vijana wa Homa Bay. Inachezwa mbele, anakuja Shalom Omondi, cheza naye nguvu mpya tena hapa Hamisi Otieno anakataa goalkeeper Felix Beldan anaushika taratibu, anaanza nyuma huku, bila shaka anacheza naye nguvu mpya mwingine tena huku Shalom Omondi anautoa mpira nje.
Na
Dakika ya 57,
kweli kuwakumbusha tu kweli, kunradhi, kuwakumbusha tu watazamaji ni kwamba Kisumu ilikuwa katika kundi ba michuano hii na walimaliza kidedea kwa kushinda mechi zote.
magoli 2-0.
Waliwashinda Nyamira, wakatoka sare na Nyeri bao 1-1, wakaipiga Baringo magoli 3-0 katika hatua ya makundi. Kwa hivyo walimaliza katika nafasi ya kwanza kundi ba kwa alama 7, kushinda mechi 2 na kutoka sare mechi 1. Na Kisumu hawa katika hatua ya robo finali waliwapiga Makueni magoli 4-0.
Haya, wanakuja tena Homa Bay, wanafunga dude hapa, lakini alikuwa tayari keshaotea. Haya, Homa Bay hapa wanafanya mambo, manake Geoffrey Omondi nguvu mpya alikuja hapa nusra aweze kupachika magoli kupachika goli lingine la tatu na kuifanya Homa Bay kushinda magoli matatu hapa, lakini tayari keshaotea. Haya, wanacheza vizuri Homa Bay, wanajihami sana. Geoffrey Omondi nusra aweze kuwapatia bao la tatu Geoffrey Omondi, lakini mpira wake uka kichwa kizuri kinapigwa hapo. Geoffrey Omondi off, ilikuwa ni pasi nzuri sana. Anza safi. Moses Omondi anabwaga tena kulia kule pembeni kabisa. Otieno piga chenga safi. Cecil Mila anakuja kutafutwa tena hapa. Godwin Owino hayuko, kichwa kizuri kinapigwa, piga tobo nyingine hapo, lakini goalkeeper anatoka anashika mpira ule bila wasiwasi. Alikuwa ni Hamisi Otieno, mmoja kati ya wafungaji magoli wa Homa Bay. Dakika ya 60 mpaka sasa, 2-0 kwa faida ya Homa Bay.
Na hamna dalili ya Kisumu kurejea kwenye shughuli hizi, japo dakika 30, dakika nyingi sana katika mchezo wa soka. Na kikubwa hapa ni swala la ukufunzi upande wa timu ya Kisumu. Kocha wao Andrew Aroka awaeleza wachezaji wacheze mpira, ndio anaweza kuwa amefunga magoli mawili, lakini bado dakika 30 ni dakika nyingi sana katika mchezo wa soka, kwamba wakionyesha utulivu, wakionyesha umakini kwenye mpira, wanaweza kupata bao moja, bao ambalo likawapea moyo kurejea kwenye mchezo huu.
Geoffrey Omondi, nguvu mpya wa Kisumu, anakuja kupiga kona ile. Wamejipanga vizuri Moses Omondi, Bildad Otieno pale na James Odondi ametoka nyuma. Anakuja Geoffrey Omondi anapiga kona nzuri safi, kichwa kizuri kinapigwa, lakini mpira unatoka nje, kwa ni goal kick. Goal kick ile. Wanaanza haraka haraka vijana wa Homa Bay nyuma kabisa, bila shaka goalkeeper Felix Beldan anacheza naye Paul Devoy, anamwandalia pasi safi Vincent Omondi. Omondi anamwachia tena Devoy, inapigwa mbele huku, anatafutwa Cecil, anataridad mbele kabisa katikati ya uwanja. Hamisi Otieno anacheza naye captain mbele kabisa, hatari kwenye lango kule, lakini tena James Odondi anakuja anafanya kweli.
Na Geoffrey Omondi, hali kadhalika mchezaji Hamisi Otieno ndiye ambao anavuruga kabisa safu ya ulinzi ya vijana hao wa timu ya Kisumu. Referee msaidizi Joy Nyambura leo yuko kazini, hajapumua kabisa Joy Nyambura, manake ni mchezo wa ukubwani huu na ni shughuli ya watu wazima, ikiwa na maana basi lazima kama referee uwe katika hali ya ubora kwa namna ya kusimamia ipasavyo mchezo wa aina hii.
Wanaanza haraka haraka hapa. Otieno Austin Omondi bila shaka anamwachia Oyo Edi, anarusha mbele. Kisumu wanakataa Homa Bay, anacheza Omondi, jezi nambari 6 mgongoni, Geoffrey Omondi anageresha tena Otieno, ingia mzima mzima huku Bildad Otieno. Cecil Mila anajaribu kucheza Cecil Mila vizuri pale, lakini unazuiliwa na Otieno Abraham. Goalkeeper anatoka anashika mpira ule vizuri sana Orao Tom. Wana Kisumu watajilaumu wenyewe kwa sababu Wameshindwa kabisa kipindi cha pili kuweza kwenda mbele na kuweza kutanua uwanja wenyewe na kadhalika kutafuta fursa za kupata magoli, wakaadhibiwa hapa.
Lakini Lemoka, labda huwezi kuwalaumu sana Kisumu kwa sababu kuna nafasi moja kusema kwamba Homa Bay wameweka viwango vya juu sana, hususan baada wao kupoteza mechi ya kwanza katika dimba hili la Nyayo dhidi ya Vihiga mabao 5-2. Wamejiokota okota, wamejijenga jenga, wakajua kwamba ndio wao ni wale ambao wanasemekana kwamba tournament favorites, lakini mwisho wa siku lazima wapate kushinda mechi zao na lazima wacheze kwa uzuri.
Bila shaka upande wa Homa Bay atakuwa anatoka jezi nambari 10
Na
Otieno Osin, alafu anaingia jezi nambari 13 atakuwa anaingia, alafu
lifanya kitu cha ajabu sana mchezaji Hamis Otieno kuipatia timu ya Homa Bay bao la pili. Kisengere nyuma maridadi kabisa, asante sana super director. Homa Bay hapa bado Lemoka wanazidi kujitawala, wana utulivu kwenye mpira na tayari kabisa wanajua kwamba kama mpinzani ni gurudumu basi washalitoa ile hewa washatoa hewa kwenye gurudumu. Kwa hivyo mpinzani ni kama hana makali kabisa kwa namna ya Kisumu.
Homa Bay pale katikati wanamiliki Bildad Otieno anapokonywa mpira na Omondi Baron, anakataa tena, anajilaza chini pale. Otieno Austin, Otieno Austin alitoka Godwin na Owino
Mwakio, kumbuka vile vile
akaingia Ben Ogutu.
mtangazaji mwenza Super MC
Atakuja kucheza sasa ni Oyo Edi wa Kisumu,
mtangazaji Kumbukeni Ian Lagat pamoja na Elvis Lagat.
anapiga mbele kabisa kule, kichwa kizuri kinapigwa, hatari kwenye lango, hatari kule, bado Kisumu wanakataa na tote na potelea kote.
Baadaye wanakwenda kucheza sasa wana Kisumu Pia vile vile uwanjani yupo the only referee kutoka Meru, Derek Muriuki.
Onyango anabwaga tena pembeni kabisa huko, anakimbia, lakini goalkeeper Felix Beldin
Haya, goalkeeper wa timu hii ya Kisumu kijana Orawo Tom.
anapiga mbele,
Tom anapiga ndefu, anatosha kwa kichwa katikati mwa uwanja kwenye gamba la kifua.
piga ndefu huku, kichwa kizuri kinapigwa kuweka kwenye gamba la kifua hapa.
Kijana huyu jezi namba 17 Omondi Moses anapiga pembezoni, piga badilisha kutuliza pembezoni kulia, anakimbilia pale kijana nguvu mpya jezi namba 14.
Nani, Moses Omondi anapiga mbele, Cecil Mila hayuko, anajaribu kukimbia tena pale.
Mpira unatoka nje, wananyanyua kibendera, anasema kwamba ni mpira wa kurushwa.
Kijana Tony Adawo anauacha mpira unatoka nje.
Kumbuka kwamba ni mashindano ya Talanta Hela, yupo uwanjani Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Ruto.
Atakuja kurusha ni nani? Bildad Otieno anakuja mcheza Paul Devoy
Haya, piga kwa safi, kakubali jezi namba 19 huyu.
anakataa tena, huku Odongo Emmanuel anacheza tena naye Oyo Edi anakataa pale katikati.
Angalia afanya nini, anachukua rais
Vincent Omondi ingia tena mzima mzima huku, bila shaka Mila, Cecil Mila anatafutwa.
katikati mwa uwanja, piga bado Mila, lakini wanakataa kwamba Mila aliweza kuvalishwa ubao na kijana huyu Mila,
Alitoka Samson Onyango ambaye ndo captain, alafu akavishwa ile armband Cecil Mila kama kawaida yake.
Na sisi kweli, na ndio nilikuwa nakueleza kwamba endapo Homa Bay wanatoa ubingwa hapa, atakayenyanyua taji ni Samson Onyango, manake ndio captain wa kudumu wa timu hii ya Homa Bay.
Anachezewa visivyo pale. Homa Bay wanapata foul kabisa pale
16, kijana Otieno yuko pale pia
katika eneo la hatari. Katika eneo la hatari hapa anaweza kumwona Bildad Otieno, hali kadhalika jezi nambari Ben Ogutu.
17, kijana Moses Omondi Protectors milioni 5.
Alichezewa Ben Ogutu visivyo, akakwenda chini.
Na Ben Ogutu, nguvu mpya,
Ben Ogutu nguvu mpya.
jina lake kamili ni Ben Otieno Ogutu, pia naye anasoma Agoro Mixed, kaunti ya Homa Bay.
Moses
Yeye anacheza Oyugi Soccer Academy.
sikiliza, ile inapigwa moja safi kule, ana hatari kwenye lango, anafunga, anafunga hapa. Geoffrey Omondi alikuwa ametafuta sana bao hili. Geoffrey Omondi anafunga bao la tatu hapa katika dakika ya 67 na kuipatia Homa Bay magoli 3-0 dhidi ya Kisumu.
Kweli bao safi kabisa kutoka kwa mchezaji Geoffrey Omondi.
Mchezaji mwenye umri wa miaka 18 anacheza klabu ya Mwangaza Academy kaunti ya Homa Bay, anaipigia Homa Bay bao la tatu hapa. Hapa hakuna comeback. Hii imeenda kiukweli. Homa Bay wanastahili, hawanashangaa wafanyeje, wanashangaa nini kimetokea. Mabeki wa timu hii ya Kisumu hawajawa makini kabisa kumtunza mchezaji Cecil Miller wala Hamisi Otieno wala huyu Geoffrey Omondi. Imekuwa ni majonzi sasa. Kipa anashangaa kunaendaje, kipa anashangaa yuko wapi, lakini Geoffrey Omondi ndiye ambaye anayeandikia Homa Bay bao la tatu, na ni bao ambalo kiukweli hapa linaipa Homa Bay taji la Talanta Hela makala ya kwanza mwaka 2023.
Bila shaka wanaanza tena Homa Bay hapa, anakuja anacheza vizuri sana, jezi nambari 16 mgongoni, Bildad Otieno anaingia tena Cecil Miller anajaribu kumtafuta tena Geoffrey Omondi, inakataliwa tena, anakuja Otieno Alex anaweka chini, Taridad mbele kabisa, Vincent Omondi pigwa na Frau anakwenda chini, Moses Omondi pigwa na Frau anakwenda chini pale, lakini referee anasema mechi lazima isimame kwa muda.
Kijana anasema bao ni la kimiujiza, bao ambalo limemsimamisha hadi Rais wa Jamhuri ya Kenya kwenda Mila. Wanapata mabeki wa Kisumu katikati mwa uwanja, kijana Baron anapiga ndefu pembezoni kumtafuta nguvu mpya, wapi wanaondosha mabeki hawa Homa Bay. Kijana Omondi Vincent katikati mwa uwanja jaribu kupiga chenga, anakwatuliwa center referee. Ishara mwisho anasema ni ikabu, yuko chini, na pia kwenye yuko Abdul Kaka ambaye MC ukipenda Matchcom, huyo Abdul Kaka hapendi mchezo.
Na hapa Lemoko anasema kwamba tayari zikiwa zimesalia dakika 20 mechi imetamatika hii kwa upande wa Homa Bay.
Haya, yuko chini wakati huu
Sasa ni ile tunasema tu game management, tu enjoy, tutunze uongozi bas, manake hakuja kuwa na dalili ya Kisumu kuingia kwenye mchezo.
itakuwa cheki sasa hivi imeshaandikwa HO. Ina maana kwamba Homa Bay
Manake ukiangalia safu yao ya katikati imelala, hajawa vizuri kabisa Oyo Edi, hajawa vizuri kabisa Abraham Otieno, hajawa vizuri kabisa vile vile Alex Otieno.
itafuzu ama itakuwa vipi? Kumbuka 20 iliyopita mshindi atakuwa anatia kibindoni. Pale yake Sisoli ya Jamhuri bado yuko chini wakati
Nyota wao Austin Otieno pia naye amelala njaa katika safu ya ushambuliaji. Kwa hivyo hapa Homa Bay imeizidi Kisumu katika idara zote za mchezo.
Moses Omondi pale kumpata
Sijamuona sana Otieno Austin katika mchezo wa leo.
Naam, kweli.
cha mkojo
Sijamuona sana pia
anaondoka uwanjani, jezi namba 17
nani Otieno Kevin hajaonekana, lakini jinsi mambo yalivyo kwa sasa hawakumakinika, manake Bildad Otieno hapa
Moses Omondi
Naam,
alicheza fyongo kabisa, alitaka kuzuia na kuondoa mpira ukampata Geoffrey Omondi.
yani imekuwa ni kama zawadi ya Krismasi.
Vijana wa Kisumu
Geoffrey Omondi hakutarajia mpira, lakini beki huyu kwenda kutoa mpira, bila shaka unampata mpinzani katika sehemu mwafaka wakati sahihi.
kwenda pale nguvu mpya Saka Saka
Anakuja huku tena Otieno Austin
Vincent Omondi anapiga pochi la poche kwake kijana jezi namba anapiga chenga moja pale kwake Mila Mila anapiga pembezoni pale
anageresha huku Ben Ogutu, Cecil Miller pea pasi safi, Ben Ogutu anaingia, Ben Ogutu, lakini Ben Ogutu tayari alikuwa keshaotea.
Naam,
anasema kwamba ameotea.
Pewa pasi nzuri sana na Cecil Miller.
Kocha wa Homa Bay George Ouma anasema hapana, hapana wewe.
Ben Ogutu nguvu mpya,
Lakini siku zote kocha anafundishwa
alikuwa keshaotea kabisa.
na refa anafundishwa mchezaji.
Kwa sasa wanacheza kwa kuji enjoy tu vijana wa Homa Bay.
kweli, manake sasa Homa Bay hawana cha kupoteza.
Ndiposa yuko Edwin Saka pamoja kutoka kaunti ya Nandi.
Kocha wao Geoffrey Jojo Masonko labda ameeleza sasa wajipatie burudani kwenye mchezo, wapige pasi fupi fupi, na ukiangalia kwa namna fulani washaanza ile mikogo, washaanza madoido, wanaofanyia bezo wapinzani wao Kisumu.
Huu pamoja pia vile vile yuko Edwin kutoka Kisii High School, wa shule ya upili ya Kisii.
Osura Kevin anacheza mbele,
Hao ndio baadhi ya
anakataa tena Devoy
fanya kazi ya kweli.
pale, mpira katikati, kuja jezi nambari 15 mgongoni Hamisi Otieno anaweka mbele, anakimbia tena huku, lakini anathibitiwa vizuri.
Yupo Magusia, yupo refa kijana
Vincent Omondi.
miezi pale na ukimbilia
Inachezwa tena kuelekezwa lango lao vijana wa Homa Bay.
inakuwa ni goal kick. Wakati huo
Mpira unakuwa ni goal kick,
kuna badiliko, yule refa wa akiba kwa jina la Enoch Omari
kwa ni goal kick ile, bila shaka Felix Beldan ataweka mpira chini kucheza.
Enoa anasema kwamba anatoka jezi namba 11 kijana Otieno Abraham
Kijana kama asha amua kwamba atakuwa anatoka uwanjani na Homa Bay, basi watakuwa wanafanya geuzi.
jezi namba 17
Jezi nambari 17 mgongoni Moses Omondi, Moses Omondi Odhiambo, miaka yake 17, kazaliwa tarehe 30 mwezi Disemba mwaka 2007, Ina maana kwamba mwaka huu tarehe 30 mwezi huu atakuwa anafikisha miaka 18 mchezaji Moses Omondi Odhiambo, naye pia anasoma katika shule ya upili ya Agoro Sare na klabu ya Oyugis United.
kijana Moses Omondi anaingia jezi namba 14 Tony
Anaingia mchezaji jezi nambari 14 upande wa timu ya Homa Bay.
Bila shaka pale katikati wanatafuta mpira vijana wa Kisumu. Bildad Otieno naweka mpira tena nyuma kabisa, anaandaliwa Bildad Otieno, inaregeshwa nyuma, anamakinika tena huko Moses Omondi, tambariza mpira chini kwa chini, andaa pasi tena kwake Samson Onyango, anacheza vizuri, inapigwa kwake Paul Devoy. Cecil Miller, Cecil Miller anadhibitiwa, Cecil Miller lakini anautoa mpira nje. Osura Kevin watarusha haraka haraka, ila shaka Kisumu hapa anakataa tena. Moses utarushwa kuelekezwa lango lao vijana wa Homa Bay,
Asante, asante sana Joel kwa kazi nzuri kutokea maeneo ya Wanjigi.
ikiwa dakika 16 zimesalia.
Kumbuka kwamba rais wetu mpendwa Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto yuko nasi,
Homa Bay 3, Kisumu 0.
Lemoka, utasema kiukweli hii imetamatika, hii imeenda.
vilevile naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua yuko nasi, mkuu wa Homa Bay Mheshimiwa
Sasa Homa Bay wanacheza kwa mfano kwamba wako mazoezini.
ambaye mtazamaji
Kisumu hajawa na lolote la kumtishia, na itabidi tu kwamba waweze kumudu dakika hizi ambazo zimesalia dakika 16, alafu basi Homa Bay wawe ni mabingwa wa shindano hili la Talanta Hela kwa mara ya kwanza, ikiwa ni mashindano ambayo yanaongozwa na waziri wa michezo Ababu Namwamba.
jimbo la Vihiga na waziri wa michezo Mheshimiwa Ababu Namwamba pia yuko nasi, bila kumsahau gavana Mheshimiwa Gladys Wanga kutokea Homa Bay County. Bila shaka ni matatu kwa upande wa Homa Bay,
Hatari kwenye lango kule, inakuwa refa atasema penalty, wanapata penalty.
refa anasema nini? Penalty wanapata
Kweli
penalty, anachezewa mchezaji
Amechezewa visivyo hapa Otieno Austin.
penalty ile
Otieno Austin amechezewa visivyo katika eneo la hatari,
kwenda kuchanja penalty ile, kwa amekosea kisha anazungumza huyu kijana Tony Odhiambo,
anasababisha penalty kwa upande wa Kisumu. Otieno Austin, jezi nambari 10 mgongoni hapa, na bila shaka naweza kumwona nani, jezi nambari 9
iko Baron Odhiambo, jezi anaotua ule mpira nani ule
angalia, amekwatuliwa jezi nambari 10 Gongos Austin Otieno.
Odhiambo Tony.
Baron Omondi yuko pale, hali kadhalika kijana huyu Tony Odhiambo.
Paul Devoy. Paul Devoy
Tuone mambo yatakuwa namna gani, mtazamaji na msikilizaji.
anasababisha, atakuja kucheza Omondi Baron.
Shaka si mwingine bali ni kijana huyu
Omondi Baron atakuja kucheza penalty ile. Sikiliza penalty ya Kisumu
kama ataweza kufanya shughuli hii.
katika dakika ya 76.
Baron Omondi,
Ni Baron Omondi
Omondi,
anakuja, Baron Omondi anamwacha goalkeeper Hoi, anamwacha Felix Beldan Hoi.
Goli safi hilo. Mpira unamtatiza sana goalkeeper Beldan Felix, hakuwa na nafasi ya kupata. Anauliza, jamani, mbona mnafanya kejeli kwenye safu ya kujilinda? Penalty maridadi kabisa ambayo inawapatia Kisumu nguvu kwamba wanaweza kurejea tena kwenye mchezo huu.
Anaanza vijana hawa wa Homa Bay. Anakuja tena Onyango, anacheza visivyo hapo, anakwenda chini, referee anasema twende kazi. Cecil Miller yuko mbele huku.
Yuko chini pale Cecil Miller,
Referee anapuliza kipenga.
kijana yule Cecil Miller kwa upande wa timu ya Homa Bay, nichezewa ngwari pale, kwamba ukitaka tembelea
Cecil Miller hapa anakwenda chini na referee anawaita wauguzi. Ni mmoja kati ya wachezaji tegemeo sana upande wa Homa Bay.
manake
Kweli, na wakati ambapo anakwenda chini halitakuwa ni jambo la kumfurahisha kocha George Ouma Sonko, manake ni mchezaji ambaye anatafuta kiatu cha dhahabu.
Joel wanazidi
Endapo atafunga bao moja hapa, basi atakuwa anatoshana nguvu na mchezaji Austin Odongo wa timu ya Vihiga ambaye alifunga magoli mawili katika mchezo wa kutafuta nafasi ya tatu na nafasi ya nne, ambapo Vihiga ilifunga kaunti ya Nakuru mabao 3-2. Austin Odongo akifunga magoli mawili na kufikisha magoli 8 kwenye mashindano haya Talanta Hela. Na Cecil Miller mchezaji huyu wa timu ya Homa Bay amefunga bao moja katika mchezo huu na amefikisha magoli 7. Tazama hapo jezi namba 12
hawa Homa Bay
Paul Devoy akimkwatua Mchezaji wa timu hii ya Kisumu Bavon, ndio shughuli yake, kazi anaijua, anaweka mpira kwenye low corner, hakuwa na lingine kipa huyu Beldan Felix hawezi kupata huo, umepiga kiufundi sana.
mabao Omondi anacheza pembeni kabisa pale taratibu kwake Otieno Hamisi.
Haya, Homa Bay
Otieno Hamisi
anaingia tena mzima mzima, huku Bildad
Otieno piga, lakini ndio hivyo, inakuwa ni goal kick ile, inakuwa ni goal kick.
anatoa mpira nje. Haya, dakika ya 78 hiyo inakatika.
Hali ya anga siku ya leo imekuwa nzuri anachukua nani huyu? Tony
Anakuja Odhiambo Tony,
ya 70
anakataa tena kule, anatoa taratibu mpira nje.
ni mzigo ufike,
Samson anageresha tena huku, anakuja referee anasema foul. Haraka haraka wanaanza wana Kisumu hapa. Odhiambo Tony andaa pasi safi kwake Otieno Austin. Mpira utakuwa ni wa kona. Anza haraka haraka tena huku, jezi nambari 9 mgongoni Odhiambo Tony anageresha vizuri huku. Tony amekabwa hapa na Bildad Otieno, anauacha mpira unatoka nje bila shaka. Itakuwa ni goal kick ile. Dakika 11 zinasalia, sekunde za kuhesabu. Bado Homa Bay wanaongoza magoli 3-1. Anakuja huku anacheza Vincent Omondi, angalia acheze wapi, inakuja na chezo moja safi. Godwin Owino anakataa tena, baadaye anakataa Omondi Baron. Baron anaweka tambariza tena kwake nani, Odongo Emmanuel, piga kichwa kizuri, anakataa tena huku Osura Kevin anamwandalia pasi captain wake jezi nambari 3 mgongoni Odongo Emmanuel. Referee anasema mpira utarushwa kuelekezwa lango lao vijana wa Kisumu. Atakuja kurusha hapa ni Onyango Elkana. Haraka haraka tena anarusha haraka haraka huko, nakuja anacheza moja safi tena huko nani, Bernard Otieno anajaribu kumwandalia pasi mbele kabisa hii ya Otieno huko, lakini referee tayari anapuliza kipenga na sheria kwamba maswala mambo yaendelee. Anakuja na geresha jezi nambari 13 mgongoni Ben Ogutu anamwandalia pasi Bildad Otieno, anaweka mbele kule kumtafuta Cecil Mila, anakataa tena, anabwaga chini kwenda hatari kwenye lango. Ogutu anaingia, Ogutu anapiga bao lingine hapa. Ogutu, Ben Ogutu anafunga bao la 4 hapa. Ben Ogutu, nguvu mpya, anafunga bao hapa, bao safi sana, anamwamsha gavana wake.
Tamu kweli kweli hii. Ben Ogutu ameonyesha utulivu wa ajabu kwenye mpira. Mchezaji mdogo sana, miaka yake 15, amecontrol, akamwangalia kipa, akafanya kila kitu ambacho alistahili kufanya. Mwisho wa siku anaweka mpira ndani ya kimia kwa maridadi na mbwembwe hitajika. Anapiga picha Instagram, piga picha gazeti. Homa Bay hapa wanasema they are home and dry. Taji linakwenda Kendu Bay, taji linakwenda Road Kobani, taji linakwenda Mbita kule. Cheki na upiga mpira kwa ujuzi mkubwa.
Mwenzangu Kitole kutoka uwanja wa kitaifa wa Nyayo. Mambo shadakta.
Niombe tu wakati mechi itakapoisha, tafadhali wananchi
Ogutu Ben hapo aliwatoka wachezaji watatu akiwemo captain Odongo Emmanuel, akamtoka Onyango Tyson,
Asante mfawidhi wa Ikulu kuita Kitole. Wanazidi kumakinika vizuri kabisa.
hali kadhalika jezi nambari 16 mgongoni Mdega Joseph,
Kabisa ni Kisumu Taifa. Jeff yuko ndani ya nyumba. Jeff
na bila kupoteza wala nukta akacheka na nyavu za Kisumu kufanya magoli kuwa 4-1 hapa, kama Voyo alivyosema kwamba hii imeenda.
Hii imeenda. Sidhani kama Kisumu wana nafasi ya kurejea, japo baada ya kuunganisha mkwaju wa penalty kutoka kwa Baron Omondi walikuwa angalau wanapata uhai, lakini goli ambalo analifunga mchezaji Ben Otieno Linawayeyusha kabisa vijana hawa timu hii ya Kisumu.
Bila shaka kumbuka ni fainali, hatari kwenye lango tena hapa, anafunga dude, anapachika wavuni hapa, mpenzi msikilizaji, anafunga bao Odhiambo Tony. Odhiambo Tony
Kisumu ni kweli kijana bado
anafunga bao la pili hapa la Kisumu, mpenzi msikilizaji, mtazamaji,
dakika ya 80 kipindi hiki cha pili ya 83.
katika oh my goodness,
Mambo ni kama haya, mabao ni mawili Homa Bay.
Wameachiwa nafasi wachezaji wa Kisumu, na Tony huyu nguvu mpya ndiye ambaye anaingia na kuidungua timu hii ya Homa Bay.
Labda kuna wakati wa
Hawaamini macho yao, hawaamini kinachotokea. Mabeki wa timu ya Kisumu wanasema si makosa yao. Angalia mchezaji huyu alikuwa na ekari 6 za shamba, alikuwa na nafasi ya ekari 6.
Mheshimiwa
Piga fataki ambalo lina mtatiza kipa ambaye ni Beldan Felix. Vijana wa Homa Bay mabao 4, Kisumu mabao 2.
mabadiliko hapa
alimwacha James Odondi.
ni kijana huyu jezi nambari 80 atakuwa anaingia
Odhiambo Tony alimwacha James Odondi akaweza kupachika dude hapa na kuwapatia angalau Kisumu bao la pili hapa, ikiwa zimesalia dakika 6 bado tunaweza kusema chochote chawezekana, ama bado hii imeenda.
Na chochote chawezekana, japo pia Homa Bay wana nafasi ya kufunga magoli. Sasa ni jinsi gani vijana wa timu ya Kisumu wanaweza kutumia dakika hizi 5 kujiongezea nguvu, kujipaisha zaidi na kutafuta angalau goli moja. Endapo watapata goli moja tuseme chini ya dakika 5 hizi, basi itawapatia ujasiri mkubwa na kupeleka mashambulizi zaidi katika mlango wa timu ya Kisumu.
Haya, ni dakika 5 pekee ambazo zimesalia. Watakuwa wanafanya badiliko hapa vijana wa Homa Bay. Nitakujuza nani. Cecil Miller atakuwa anatoka.
Kuna mabadiliko, anatoka kijana muuaji yule mwite Mila, anaingia nguvu mpya hapa Mark Vivian Kesa kwa upande wa timu ya jimbo lake Mheshimiwa Gladys Wanga Homa Bay.
Cecil Miller anatoka, alafu atakuwa anaingia hapa kijana
Dakika ya 86, refa amesafiri ngapi?
Onyango Kenyatta.
Subiri nitakujuza.
Na itakuwa ni pigo kwa Cecil Miller, maanake ina maana kwamba hana nafasi ya kuwa mfungaji bora katika mashindano haya, na kwa namna nyingine Limoka ni furaha kubwa kwa Austin Odongo wa Vihiga kwamba Cecil Miller hajapata nafasi ya kufunga magoli mawili au zaidi, na hivyo ina maana kwamba ni rasmi nyota wa Vihiga huyo Austin Odongo atakuwa ni mfungaji bora katika mashindano haya ya Talanta Hela.
Bado Onyango anachanja kumtafuta Odhiambo,
Sikiliza, inapigwa vizuri sana kule. Na wakati huo huo Bildad Otieno anachukua hatamu ya kuwa captain wa vijana wa Homa Bay ambao wanaongoza magoli 4-2.
kweli kweli katika uwanja bila shaka
Atakuja huku Felix Beldan
mimi wako mtangazaji Otundo Joseph, ninaye mwenzangu hapa mwite Joseph Watiro na vile kijana Joel Ontego.
anaweka kwenye gamba la kifua tena Omondi anakataa Badan Katan Oyo Edi anapiga moja safi, lakini mpira unapaishwa juu.
Piga pale bado na Mondi ndivyo sivyo, ikawa ni goal kick.
Wanajaribu hapa Moses Omondi, jezi nambari 17 mgongoni.
Na
Tobweza mbalimbali kwa sasa kuona kama wanaweza angalau kufunga magoli matatu katika dakika 3 hizi zilizosalia zigonge dakika 90 za mchezo. Anaingia Ogutu, anaweka pasi mbele kumtafuta Kenyatta.
amefanya vizuri, lakini pasi yake ya mwisho ameweka nguvu nyingi, lakini tayari alikuwa amefanya control safi na kumwangalia mchezaji mwenzake ambaye ni Tony Odao.
Aya, anatambariza mpira chini kwake captain Moses. Ingia tena mzima mzima huku anaingia Ogutu, hatari kwenye lango la Kisumu kule, anapiga moja safi lakini hafifu ile. Anatoka goalkeeper Arowo Tom. Kisumu anamiliki mpira pale katikati. Anakuja anacheza safi, anawacha mpira unatoka nje. Vincent Watakuja kurusha. Rusha haraka haraka hapa Otieno Austin anachukua Otieno Austin, pekesha miguu. Tizama kulia kushoto huku Odongo anagusa kidogo tena kwake Ben Ogutu. Cheza naye goalkeeper Orwo Tom. Tom anaweka kwake Joseph Mdega. Anajaribu kutanua uwanja hapa, ni kijana Otieno Abraham, lakini mpira unatoka nje. Wataanza haraka haraka, wanarusha Otieno Austin anaingia tena mzima mzima, anajaribu kuvisha mtu kanzu Omondi. Bravo na anakataa, anapiga chenga safi huku tena. Bildad Otieno anaweka pale katikati kwenye mduara, anaingia mzima mzima huku tena Hamisi Otieno. Sekunde za kuhesabu hapa, dakika ni ya 89. Homa Bay 4, vijana wa Kisumu 2. Anaingia Bildad Otieno kwake Ogutu, anapanda Ogutu, pekesha miguu kwa anamwacha hatari kwenye lango Ogutu, piga safi Ogutu, hatari kwenye lango Ogutu tena, kona ile anakosa hapa Ogutu, lakini utampongeza sana juhudi zake za kuweza kujipinda pinda pale na kuweza kusababisha kona ile ya Homa Bay.
Beno kweli, Beno Ogutu anasababishia mabeki wa timu ya Kisumu Kisunzi. Amefanya kila kitu Beno Ogutu.
Bila shaka. Sikiliza hiyo. Aya, dakika ya 90 na katika hapa, shangwe, nderemo, na wakati huo huo referee anapuliza kipenga kuashiria mechi imekamilika. Gladys Wanga anaamka, Rais William Ruto anapiga makofi, waziri wa michezo Ababu Namwamba anapiga makofi. Mechi bila shaka imekuwa ni mechi kubwa sana. Wanapongezwa vijana hawa wa Homa Bay, wameibuka washindi, wanapiga dua kwa pamoja pale. Vijana hawa wa Homa Bay, dakika 90 zinakatika.
Na kweli Homa Bay hawa kiukweli niseme walistahili kupata ubingwa huu.
Voyo, utasema nini?
Wamevipiga vita kwa namna nzuri, na Kisumu tajilaumu kwamba dakika 20 kipindi cha kwanza hawakuonesha upambanaji wowote, na wameingia mchezoni wakiwa wamechelewa sana. Gari la moshi lilikuwa linaondoka saa 11, wao wanafika saa 4, na inakuwa ni balaa. Imetamatika, wamepata ubingwa Homa Bay. Hongera kwa Homa Bay, ni mojawapo ya timu ambazo zimeonyesha matayarisho mazuri, zimeonyesha kujipanga vizuri, na tunawapongeza wote ambao wameshiriki katika mashindano. Homa Bay walistahili na wamepata jambo lao. Kisumu nao kwa kufika fainali, si kwamba ilikuwa ni mchezo la lemama, si kwamba walipata timu rahisi rahisi, ni kwamba pia nao katika hatua zilizopita walicheza kwa kupambana, walionyesha upambanaji vijana wa timu ya Kisumu. Wakati ambapo tunawaongera Homa Bay, tunawapongeza Kisumu kwa kujitahidi na hata kufika kwenye hatua ya fainali. Isaac Lemoka.
Sadakta, imekuwa ni fainali ya kukata na shoka katika dakika ya 37. Mdega Joseph wa Kisumu alilishwa kadi ya kwanza ya njano, alafu Cecil Mila akapachika bao la kwanza la Homa Bay dakika ya 47 kabla ya Hamisi Otieno kufunga la pili. Geoffrey Omondi pia alinyimwa goli kwa kuwa alikuwa offside kaotea, lakini dakika ya 67 akaweza kupachika goli la tatu. Alafu ilikuwa ni Moses, ni Otieno Austin. Baron Omondi akafunga penalti dakika ya 76. Upande wa Kisumu Ben Ogutu akafunga goli la nne kabla ya Odhiambo Tony kufungia Kisumu bao la pili katika dakika ya 83. Ni sherehe kwa Homa Bay ambao ndo washindi wa Talanta Hela Under 19 2023 Finals. Shukrani sana. Ndo sherehe ambazo zinanoga katika uwanja huu wa Nyayo, sherehe za kuwazawadi washindi wa kombe hili la Talanta Hela kwa chipukizi wasiozidi umri wa miaka 19 mwaka 2023. Finali hizi Rais William Ruto ataongoza taifa katika kuwakabidhi medali, hali kadhalika kombe na takriban shilingi milioni 5 kwa washindi ambao leo hii wanakuwa ni wana Homa Bay ambao wameandamana hapa na gavana wao ambao wamefika hapa. Imekuwa ni safari ndefu sana kwa vijana hawa wa Kisumu, hali kadhalika vijana wa Homa Bay ambao wamefanya kweli katika mashindano haya na kuweza kuandikisha ushindi mkubwa leo hii. Kumbuka awali pia ilikuwa ni wanadada wa Busia ambao waliweza kuibuka washindi na watakuwa wanatuzwa tena leo pia katika uwanja huu wa Nyayo. Nitakujuza tangia mashindano haya yaweze kung'oa nanga tarehe 3. Imekuwa ni safari ndefu sana. Imekuwa ni safari ndefu sana kwa vijana wa Kisumu. Waliweza kushindwa vijana wa Homa Bay katika mechi yao ya kwanza, walishindwa na Vihiga, lakini Vihiga pia walifika katika hatua zizi hizi na kumaliza watatu baada ya kuandikisha ushindi wa magoli 3-2 dhidi ya Nakuru. Mechi babu kubwa sana, Busia walishinda Homa Bay magoli 5-0, Homa Bay wakaishinda Nakuru 3-1 na Nakuru wakaibukia washindi. Kunradhi, Busia wakaibukia washindi katika fainali za kinadada.
Na kiukweli ndugu yangu Isaac Lemoka, imekuwa ni safari ndefu kwa vijana wa Homa Bay. Manake mechi ya kwanza walipata pigo na mshtuko kweli kweli baada ya kupoteza magoli 5-2 dhidi ya Vihiga, lakini hawakufa moyo. Mechi yao ya pili ya hatua ya makundi wakapata ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Kericho, alafu mchezo wao wa tatu wakaipiga timu ya Garissa magoli 7-0 na kumaliza katika nafasi ya pili kwenye kundi ba kwa alama 6, alama 3 nyuma ya Vihiga ambao walimaliza katika nafasi ya kwanza katika michuano ya kundi A. Na Homa Bay hapo alipomaliza katika nafasi ya pili kwenye hatua ya makundi, basi walisonga mbele hadi katika hatua ya robo finali ambapo walipiga timu ya Mombasa mabao 5-2, na nusu finali ambayo tumeshuhudia hapa katika dimba hili la Nyayo majuzi ni kwamba walifaulu kuwapiga Nakuru magoli 3-1 akifunga Paul Devoy, Cecil Miller na Hamisi Otieno ambao ni wafungaji vile vile katika magoli haya ya leo. Na imekuwa ni shughuli nzito, imekuwa ni mashindano mazuri, imekuwa ni fainali nzuri ya kupendeza, na hali kadhalika mimi naweza kusema kwamba mimi nimeridhika na haya mashindano ya Talanta Hela. Mwenzangu Isaac Lemoka.
Bila shaka tumeweza kushuhudia talanta kama ilivyoonyeshwa hapa na baadhi ya wachezaji. Kumbuka mashindano hayo kwa hisani kubwa ya Wizara ya Michezo na hali kadhalika Kenya Academy of Sports. Kulikuwepo na wale mascouts wengi sana ambao wamefika hapa. Nilikuwa nimeweza kujuza kwamba Musa Otieno nilimuona hapa, Ghost Mulee alikuwa hapa, Alan Wanga pia alikuwepo hapa na wengine wengi wakija kushuhudia talanta kama hizi.
Na nikueleze tu Lemoka kwamba Kenya Academy of Sports ilikuwepo na mpango kabambe kwamba Watateua ama kuchagua wachezaji 30 upande wa kina dada na upande wa vulana, wale ambao wameonesha vipaji vya hali ya juu katika mashindano haya kutoka timu mbalimbali tu, na wachezaji husika watawekwa katika kambi maalum hapa Nairobi kwa siku 7 zaidi, ambapo watakuwa wanapata mafunzo kutoka kwa baadhi ya mastaa wa zamani wa Kenya Harambee Stars na hata katika timu mbalimbali za hapa nchini akina Francis Chinjili, Alan Wanga umemtaja, Musa Otieno, kocha Ben Bella ni miongoni tu mwa wale ambao wametuka majukumu ya kuweza kuteua kikosi maalum, tunasema ile ni Dream Team ya Talanta Hela 2023 ambayo itakuwa inaingia katika kambi speciali, kambi ambayo inaandaliwa na shirika hili la Kenya Academy of Sports.
Bila shaka kama unavyotizama runinga yako, ni maandalizi na matayarisho ya kuweza kuwatuza washindi leo hii, ikiwa ni wandada kutoka kule Busia ambao waliandikisha ushindi katika fainali yao, alafu vijana wa Homa Bay pia wakiwa na furaha sana, takriban kitita cha shilingi milioni 5.
Kweli. Naam.
Unawaona wana Kisumu hapo.
Wana Kisumu walimaliza katika nafasi ya pili katika mchezo ambao ulitangulia katika dimba hili la Nyayo. Wana Kisumu walipoteza dhidi ya Busia katika kitengo cha kinadada mabao 3-1. Angalia marefari hao pia watakuwa wanaelekea kutuzwa. Tukielekea katika shughuli ya kutuza ama kupeana zawadi kawaida Lemoka, tunaanza na wasimamizi wa mechi, alafu tunakwenda kwa ile tunaita individual awards. Kwa mfano kipa bora, mchezaji top scorer ama mfungaji bora, alafu tunakwenda katika MVP, na mwisho wa siku basi tutakwenda kwenye tuzo pengine za timu za kinadada, nafasi ya tatu, nafasi ya pili na nafasi ya kwanza. Alafu tunaenda katika tuzo za wanaume, tuanze na nafasi ya tatu, nafasi ya nne, nafasi ya tatu, nafasi ya pili na nafasi ya kwanza.
Bila shaka mengi sana ya kujifunza katika mashindano haya, jinsi ambavyo yameandaliwa, maandalizi, hali kadhalika jinsi ya kuteua wachezaji na jinsi pia ya kuwatuza wachezaji wote ambao waliweza kushiriki hapa katika mashindano haya. Nilikuwa nimekujuza timu ambazo zilikuwa zimefanya vizuri hapa upande wa wanaume. Vihiga kama ulivyosema walimaliza katika nafasi ya kwanza, Homa Bay wakamaliza wa pili, alafu Kericho na Garissa katika kundi A. Kundi B lilihusisha Kisumu, Nyamira, Baringo na Nyeri, wakati Kisumu wakimaliza wa kwanza na Nyamira wa pili. Alafu Mombasa na West Pokot katika kundi cha ndizo timu zilizomaliza bora kidedea, pamoja na Kirinyaga na Marsabit wakiwa katika nafasi za 3 na 4. Alafu Nakuru na Makueni katika kundi D. Busia na Kakamega walimaliza wa kwanza na wa pili mtawalia katika kundi la A, alafu Homa Bay na West Pokot katika kundi B, Kisumu na Nairobi katika kundi cha, Uasin Gishu na Machakos katika kundi D, lakini Busia ndo wakaweza kuibuka washindi. Rais William Ruto ndo mgeni mheshimiwa hapa atakayekuja kuweza kuwatuza washindi waliofanya vizuri katika mashindano haya ya Talanta Hela. Ni unaweza kumwona pale rais wa shirikisho la soka humu nchini Nick Mwendwa akiwatuza.
Bila shaka anawavisha medali zile marefari.
Ndio
Kazi safi kabisa, yani mambo upesi upesi. Nick Mwendwa hapo, marefa pia nao wamekuwa na shughuli yao, itabidi wasimame kwa ajili ya ama Instagram.
wamefanya kazi nzuri sana marefari, wametuzwa hapa marefari, wametuzwa hapa marefari akiwemo Maimuna Lubanga, Joyce Wanjiku, Mary Koitamet, Na wale wote walioweza kutuzwa leo hii, marefari walioshughulikia mechi ya leo pia wapo katika utuzwaji siku ya siku hapo. Marefari hao unawaona, kuna tuzo za marefari, alafu pia kuna tuzo za wachezaji bora, goalkeeper bora. Haya, timu ya kinadada ya Kisumu watakuwa wanajipanga vizuri makusudi kuweza kutuzwa na wao pia kwa kufika hatua ya fainali na kumaliza wa pili. Wana Kisumu hao. Homa Bay County,
Ndio huyo mama wa taifa Bi Rachel Ruto anakwenda pale kwenye jukwaa kwa ajili ya shughuli ya kupeana zawadi kwa timu bora, hali kadhalika wachezaji bora.
Mama Taifa pamoja na mkewe Rais, naibu rais Dorcas Rigathi
Nitaomba sasa
pamoja na Mama Taifa Mama Rachel
Mama Rachel Ruto aweze kuwatunuku nambari 3 akina dada wetu.
wamefika hapo pamoja na gavana wa Homa Bay pia,
Karibuni kwenye jukwaa.
wale waliomaliza katika nafasi ya tatu, wale waliomaliza katika nafasi ya tatu hapa watakuwa wanatuzwa.
Ukishapokea tunuku yako, tafadhali usalia kwa picha, nenda mwisho, unasubiri kwa ajili ya picha.
Ni wana Homa Bay. Leo hii yule mwenye furaha kabisa bila shaka nadhani itakuwa si mwingine ila ni gavana wa kaunti ya Homa Bay, sio?
Kwa sababu ukiangalia Homa Bay wamechukua taji kwa upande wa vulana na pia wamechukua taji la shaba upande wa kinadada, walimaliza katika nafasi ya tatu baada ya kuifunga timu ya Uasin Gishu mabao 4-0 hapo jana katika nafasi ama mchezo wa kutafuta nafasi ya tatu na nafasi ya nne.
Nitaomba sasa nimwalike Mama Taifa aweze kuwatunuku vijana wetu
Kwa hivyo Homa Bay wanaondoka na dhahabu na wanaondoka pia na nishani ya shaba katika mashindano haya, na imekuwa ni bahati mbaya kwa upande wa Kisumu kwa sababu wamepoteza katika kitengo cha kinadada kwenye fainali dhidi ya Busia. Alafu upande wa wanaume pia Kisumu wanapoteza tena dhidi ya Homa Bay katika fainali ya wavulana. Kwa hivyo imekuwa ni bahati mbaya kwa Governor Anyang' Nyong'o wa kaunti ya Kisumu.
Wengine waje upande huu.
Bila shaka
Yes, tukaribia.
tuzo zinapeanwa, tuzo
Usizuie Mama Taifa. Asante.
zinapeanwa hapa kwa washindi na wale waliofanya vizuri sana.
Let's have that photo.
Homa Bay County kwa kina dada walimaliza katika nafasi ya tatu. Kisumu walimaliza katika nafasi ya pili.
Thank you. Thank you. Nitaomba sasa Mama Taifa aweze kuwatunuku vijana wetu walioibuka nambari ya 3.
Alafu washindi walikuwa ni Busia ambao walifanya vizuri na kushinda katika
We exit on the left. We exit on the left. You can exit with the Mama Taifa atawatunuku vijana wetu sasa.
mashindano haya kwa akina dada.
Pick your medal, hold at the side, get a photo, exit on the left.
Homa Bay wakawa ndio washindi
Tukitambua kazi nzuri hii inayofanywa na waziri wetu Mheshimiwa Ababu Namwamba,
katika mashindano ya chipukizi wasiozidi umri
na wakati tunapowatunuku hao vijana wetu, nitaomba sasa nimwalike
miaka 19 kwa vijana. Vihiga wanatuzwa hapa
pamoja na mkuu wa mawaziri Mheshimiwa Musalia Mudavadi ili waweze kuwaitunuku walioibuka nambari ya pili.
baada ya kumaliza katika nafasi ya tatu, baada ya kuwashinda Nakuru magoli 3-2.
Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua na Mheshimiwa mkuu wa mawaziri Mheshimiwa Musalia Mudavadi.
Tutakuwa tunatarajia Rais William Ruto aweze kuwapatia tuzo washindi. Hao ni wanavihiga wanapiga picha pale.
Hao ni Vihiga.
Wamemaliza katika nafasi ya tatu baada ya kuilaza Nakuru magoli 3-2 kwenye mchezo ambao ulipigwa hapa mapema katika dimba hili la Nyayo.
Bila shaka mama taifa Rachel Ruto, kadhalika Bi Dorcas Rigathi wamekwisha fanya kweli pale kuweza kuwatunuku na kuwatuza washindi wa tatu. Tunategea sasa Rais William Ruto pamoja na naibu wake waweze kuteremka kwenye jukwaa maksudi kuweza kuwatunuku washindi wa pili. Mkuu wa mawaziri namuona yuko pale pamoja na naibu rais Rigathi Gachagua ambao wamefika hapa maksudi kuweza kuwatuza washindi wa pili waliomaliza katika nafasi ya pili.
Oh yes. Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi, Mheshimiwa Naibu Rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Rigathi Gachagua, naye pia anapewa majukumu ya kutoa medali kwa timu iliyomaliza katika nafasi ya pili kwenye mashindano haya upande wa kina dada ambao ni warembo wa kaunti ya Kisumu ambao walipoteza mabao 3-1 katika mchezo wa fainali dhidi ya kaunti ya Busia. Rigathi Gachagua anawaambia hongera sana. Hongera sana Imelda Akinyi. Hongera sana Masia Court. Na ndio maana Talanta Hela ni kila mtu ni mshindi. Tumeona vipaji, tumeona wachezaji wakijitambulisha. Wanagawana medali. Mmoja anapewa 6, mwingine anapewa 5, tukisonga.
Bila shaka mkuu wa mawaziri hapa aliye pia waziri wa masuala ya nchi za kigeni Musalia Mudavadi anawatuza wale waliomaliza katika nafasi ya pili ambao ni akindada wa Kisumu baada ya takriban siku 10. Sasa tuna washindi siku ya siku leo washindi wametawazwa. Vincent Beyo, ilikuwa ni kama ndoto. Ilikuwa ni kama ndoto mashindano haya yakianza, na tayari ndoto imeshatimia. Tarehe 12 washindi wanatuzwa leo.
Na kuna watu wengi sana ambao walitilia shaka mashindano haya, na ukizungumza na baadhi ya timu wanakuambia kwamba hawako wamejipanga, hawakuelewa ni mashindano aina gani, lakini wameona kinachotokea, wameona washindi wanapewa zawadi shilingi milioni 5, wameona kwamba wanacheza mbele ya Rais William Ruto. Kwa hivyo nafikiri makala yajayo timu zitakuwa zinajipanga kweli kweli, na nafikiri ndio makala ambayo tutashuhudia upinzani mkubwa wa shughuli hizi za Talanta Hela. Isaac Lemoka.
Bila shaka Rais William Ruto ni miongoni mwa wageni mashuhuri ambao wamealikwa hapa maksudi kuweza kuja na kushuhudia talanta kwa wachezaji chipukizi wasiozidi umri wa miaka 19 tangia mashindano haya yaanze, na leo hii wanapata mshindi, na mshindi si mwingine ila ni Homa Bay. Hao ni wana Kisumu ambao unawaona hapo. Kisumu kutoka Kisumu County walimaliza wa pili baada ya kushindwa na vijana wa Homa Bay. Wale ambao watatuzwa kwa sasa ni vijana kutoka Homa Bay ambao leo hii wanaandikisha historia na kuwa kaunti ya kwanza kabisa kuwahi kutoa ubingwa wa kombe hili. Kuna wale the best players wanatuzwa.
Ndio wachezaji bora nao Wanatuzwa
Otieno Austin Omondi
ndio,
amepata Golden Boot.
na
Austin Odongo Musa.
nafikiri ni MVP.
Aha.
Hali kadhalika mchezaji Lona Faith anapewa tuzo ya MVP.
Lona Faith wa Busia.
Huyo atakuwa ni Odongo ambao anawafanyia makuu kazi safi kabisa wachezaji hawa ambao wamejitangaza. Best goalkeeper huyo
Aya. Best goalkeeper
bila shaka, na
inakwenda kwake Felix Beldan, goalkeeper wa Homa Bay ambaye amecheza vizuri sana, amekuwa nguzo kwa kuisaidia timu hii ya Homa Bay kuweza kuwa washindi wa kwanza kabisa wa makala ya kwanza ya mashindano ya Talanta Hela Under 19 2023.
ni historia inaandikwa hapa. Kiukweli timu zote mbili zimeonyesha upambanaji kwenye jukwaa. Sasa anaingia Rais William Ruto, hali kadhalika waziri wa michezo Ababu Namwamba. Nimemwona katibu pia katika wizara ya michezo Mhandisi Peter Tum pia naye anaingia kwenye jukwaa kwa ajili ya kupeana zawadi. Kile itakuwa ni zawadi ya nafasi ya pili upande wa Kisumu kwa wavulana yani, alafu tutaelekea kwa zawadi ya nambari 1 akiwa ni mwana Homa Bay ambaye amepambana kweli kweli, Isaac Lemoka.
Bay County wawe tayari kwa sasa.
Bila shaka
Medali zetu za akina dada goes to Busia County.
ni siku ya siku
Let's appreciate number one girls, Busia County.
akina dada wa Busia County
They are going to get medals.
watakuwa wanatuzwa na Rais William Ruto, anawavalisha medali pale,
They'll wait for a check. They'll wait for a trophy. And then they will have the photo with His Excellency, a photo with the Deputy President.
alafu watatunukiwa pia kombe la Talanta Hela Under 19. Za kuona wanadada hapo, Andati Christine Sharon Vaida, halikadhalika Halima Imbachi
Wanaopata tunu zao hivi sasa kutoka kwa Mheshimiwa Rais ni washindi wetu wa kina dada.
ambao wamefika, Faith Lona kwa kina dada
Wakishapata tunu yao, nitaomba wapewe hundi.
na wakuu wa kaunti hiyo pia
Wakishapokea tunu zao kutoka kwa Mheshimiwa Rais, watapokea hundi yao ya
maafisa wa timu hiyo wamefika jukwani kuweza kutuzwa na Rais William Ruto.
wanaendelea kupata tunu zao, na sasa nitaomba waweze kupokea hundi yao ya shilingi 1 1 milioni 5.
Aweza kumwona pia pale katibu mkuu Busia County
Na ni rekodi hiyo Isaac Lemoka, timu ya Busia ikiongozwa na kapteni Lona Faith ambaye nafikiri amepewa tuzo ya mchezaji bora mashindano kitengo cha kina dada.
The team, tuharakishe kwa jukwaa tafadhali, tuharakishe. Tuharakishe team. Homa Bay team tukaribia vile vile kwa wenzetu.
Wamepambana kweli kweli.
Homa Bay team tukaribia haraka.
Wachezaji wote waje wapige picha na Rais William Ruto, hali kadhalika viongozi wengine wa serikali.
Homa Bay team wote wakaribia na wapige pole. Homa Bay team. Wengine wa squat, wengine wanaweza squat. We are sportmen. Oh, these are ladies, not men.
Ni picha ya kumbukumbu hii, picha ya rekodi.
We can squat, we can squat. Wengine wa squat up mbele.
Pengine ni kumbukumbu ambayo haitaondoka katika mawazo ya hawa wachezaji, hata wakiwa watu wazima, wakifikisha miaka 80 watakuwa wanaangalia picha wakionyesha wajukuu, sisi tulikuwa wapambanaji miaka ya zamani, tulishinda taji mbele ya Rais wa Jamhuri ya Kenya William Ruto.
That is fine, thank you. Wanapokea hati hundi yao. Akina dada hawa wachezaji murwa kutoka Busia, eneo gatuzi la Busia. Makofi kwao, milioni 5. Baada ya kupata
Ndio maisha haya, Isaac Lemoka.
nitaomba sasa wapokee the trophy.
wanatuzwa. Busia County ndio washindi wa Talanta Hela Under 19 kwa akina dada.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Sound engineer kidogo. Tupate trophy
Karibu washerekee bila taji jamani.
and kindly exit on the left.
Captain Atapatiwa kombe hilo na Rais William Ruto.
Wanapokea trophy kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Kapteni anaishika na tabasamu,
Bila shaka Lona Faith amekuwa
Na Lona Faith.
anakabidhiwa kwa makofi mazuri, wananchi watukufu, timu yetu.
nguzo muhimu tena sana.
Asante, asante, wamekwisha pata picha.
Busia County ndio mabingwa kwa kina dada wasiozidi umri wa miaka 19.
Asante, asante sana. May we now exit on the left, exit on the left, exit on the left.
Wanapokea kombe hilo.
Let's exit on the left. To exit on the left, tushangilie pale nje.
Haya, tutakuwa na washindi kwa wanaume hapa.
Let us exit. Asante sana, asante sana. Let us exit on the left. Shukran sana team managers wetu, coaches, technical bench, madaktari na hata governor Busia County kwa kuhakikisha kwamba hawa kina dada wamefuzu na kuwa washindi.
Kutakuwa na tuzo kwa wanaume na ni kombe pia kama hilo, alafu pia ni cheki nono kabisa, cheki la shilingi milioni 5.
Na sasa wanaingia jukwani vijana wetu washindi wa mechi ya leo, ambao si wengine bali ni jimbo linaloongozwa na Gavana Gladys Wanga, Homa Bay.
Wanatuzwa vijana hawa wa Homa Bay. Congratulations Homa Bay. Vijana wa Homa Bay wanaongozwa na captain wao hapo,
Wanapata medali kwanza. They will receive the medals first, then stay at the side.
bila shaka Samson Onyango anawaongoza wenzake katika kutuzwa pamoja na Cecil Miller ambaye alikuwa anatarajia kuwa mchezaji bora na anategemea pia kuwa mchezaji bora.
Team, the whole team, the whole team, the whole team, tukaribie na tukae kando kidogo baada ya hizo tunu. Tukizidi kushukuru waziri wetu Mheshimiwa Ababu Namwamba. Mheshimiwa Rais, ni hakika ulitupatia waziri wa spoti, maana spoti katika taifa letu la Kenya imeanza kurejea na tunashukuru.
Alikuwa anatarajia kuwa mfungaji bora, lakini hayo hayakutimia, ila akawaongoza wenzake katika kupata ushindi mkubwa
We thank you, Your Excellency, for giving us a vibrant cabinet secretary for sports and issues pertaining youth.
katika fainali ya Talanta Hela Under 19 2023.
Thank you so much for appointing our sister, our CEO Doreen.
Timu hiyo ya Homa Bay Voyo inapokea tuzo, inapokea medali yake
Mipango hii yote isingalikuwa ni dada yetu huyo, labda hatungefika leo katika fainali, Mheshimiwa Rais, na kamati yake yote, all the participating teams, all the planning committees.
kwa mara ya kwanza.
Nasema asante sana kwa sherehe hii ya siku ya leo.
Mashindano kama haya basi yanaleta mvuto wa aina yake na yanachochea pia ukuaji wa talanta, yanachochea pia ukuaji wa mchezo huu wa soka
Wanapata tunu zao, medali zao za dhahabu kutoka kwa Mheshimiwa Rais.
Na
Tusimame kando for a photo,
katika taifa la Kenya.
ndio malengo hapa Isaac Lemoka kwamba
huku wakimsalimu Mheshimiwa Naibu wa Rais, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, mkuu wa mawaziri
wakati ambapo Kenya tunataka kuelekea katika mashindano ya taifa bingwa barani Afrika, tukiwa na malengo ya kuelekea katika kombe la dunia, sasa lazima tuchukue njia hii ya kutoa vipaji mashinani, na ndio madhumuni ya Talanta Hela kwamba tunakuwa na mashindano haya kila mwaka ambapo vijana kama hawa wanaweza kuonekana wakiingia katika timu mbalimbali za ligi kuu, wakafaulu pia kuchezea timu za taifa, kwa sababu Lemoka, ukiangalia katika mashindano haya, mimi ninajua kwamba wewe binafsi umeona kama wachezaji 6, na wale ambao ni maskauti wameona wachezaji 30, wameona wachezaji 10, na kama haya mashindano yatakuwa hivi kila mwaka, ina maana kwamba katika kipindi cha
Gladys Wanga Gavana, bila kusahau kazi nzuri inayofanywa na katibu wetu Bwana Peter Tum. PS, asante sana mahali popote ulipo, mnazidi kuboresha wizara ya vijana na masuala ya spoti na hata uchumi bunifu. Tunasema hongera, Mwenyezi Mungu ajalie. Baada ya vijana wetu kupata hizo medali, nitaomba vile vile wapate hundi.
Wow, lovely.
After the medals, they will receive the check.
miaka 10 ama katika kipindi cha miaka 5 Kenya itakuwa na kikosi madhubuti sana ambacho kinaweza kikapambana katika mechi za kufuzu kwenda kombe la bara Afrika ama kwenda kombe la dunia, mwenzangu Lemoka.
After the medals, the captain will receive the check from His Excellency the President. After the medals, the captain will receive the check from His Excellency the President.
Na serikali ina malengo kwamba angalau timu yetu ya Harambee Stars ielekee katika michezo ya kombe la dunia mwaka 2030.
Timu yetu kutoka Homa Bay, eneo wakilishi, wanapokea hundi ya shilingi milioni moja moja moja, shilingi milioni 5.
Na kufika huko ni vipi? Kufika kule ni kuingia mashinani na kutoa vipaji. Tumeangalia sasa hivi kuna mashindano tofauti tofauti ya vijana. Tumeangalia juzi kuna CECAFA Under 18, tumeangalia mashindano mengine ya mashirika tofauti tofauti ya vijana wadogo.
Tuwapongeze kwa makofi. Asanti sana washindi wetu wa Talanta mwaka huu,
Huu ndio mwelekeo ambao unafaa, Isaac Lemoka.
Sadakta, ndio mwelekeo ambao unafaa kukuza talanta kutoka mashinani.
vijana wa miaka 19 kwenda chini. Na baada ya kupata hundi au kunradhi, hundi hiyo ambayo ni mwigo,
Wana Homa Bay hapo kutoka kaunti ya Homa Bay.
a few of us can squat.
Tarehe 12 mwezi Disemba ni siku ya kihistoria sana kwa wana Homa Bay, manake wataikumbuka siku hii. Ni siku ambao walishinda shilingi milioni 5,
Tuinue cheki ili tuweze kuipata vizuri.
Itakuwa ni safari ndefu kwa wao wenyewe kuweza kutafuta lishe bora, hata kama ni scholarship.
mashindano ya kwanza kabisa, first edition ya
Bahati nzuri
Baada ya kupokea hundi hiyo, sasa Mheshimiwa Rais
Talanta Hela Under 19 2023.
Na ipo wazi kwamba hawa wachezaji hawajawahi kushindania hela kama hizi, hawajawahi kushindana katika jukwaa kama hili.
Daktari William Ruto atakabidhi kikombe washindi. Kwa hivyo kapteni jongea mbele,
Tumeeleza mara si moja kwamba baadhi ya wachezaji wamefika Nairobi kwa mara ya kwanza, baadhi ya wachezaji wanacheza katika uwanja wa Nyayo au Kasarani kwa mara ya kwanza.
Gavana Gladys, gavana wawakilishi eneo gatuzi la Homa Bay. Tuwashangilie kwa makofi washindi wetu.
Kwa hivyo imekuwa ni siku ya kumbukumbu hapa, Isaac Lemoka.
Hey, DJ nipe kitu, nipe kitu DJ.
Wanapokea tuzo yao vijana wa Homa Bay hapo, vijana wa Homa Bay baada ya kuandikisha ushindi dhidi ya majirani zao Kisumu.
Homa Bay wanatuzwa katika sherehe za kufana sana. Fataki zinalipuka katika uwanja wa Nyayo kuashiria ushindi mkubwa sana wa timu zote za Busia, hali kadhalika Homa Bay. Fataki hizo siku ya siku, washindi wamepatikana tangia tarehe 3 mwezi huu. Kongole sana kwa washindi wote, kongole kwa Busia, kongole kwa Homa Bay. Ndio tunafika kileleta, tunafika mwisho sana Voyo. Maneno yako ya mwisho?
Angalia sasa dance Orchestra de Homa Bay inaongozwa na Governor Gladys Wanga. Rais pia naye anachangia, waziri wa michezo, kinara wa mawaziri ama mkuu wa mawaziri, naibu rais Rigathi Gachagua naye pia yuko pale katika ile dansi. Inapendeza, imefurahisha.
Bila shaka asante sana, imekuwa fahari yetu kujumuika na wewe tangia siku ya tarehe 3 mpaka leo fainali zinapigwa. Asante sana kwa utazamaji wako wote walioweza kushiriki katika kuleta matangazo haya mubashara moja kwa moja kutoka KBC Channel 1. Kwa niaba ya Vincent Voyo kutoka uwanja wa Nyayo, mimi ni Isaac Lemoka, moja kwa moja hadi studio.
Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums.
Tunasonga mbele watu wote wa Jamhuri yetu Kenya.
Tunaposherehekea miaka 60 ya Jamhuri, Kenya inaendelea kutambulika kama nchi inayostawi. Maendeleo yetu yanatokana na ushindani wa nguvu kazi ya vijana nchini. Mbali na kuwakilisha taifa katika kila kiwango, vijana wetu wamesalia kuwa rasilimali muhimu. Sherehe za sikukuu ya Jamhuri mwaka huu zenye kauli mbiu vijana, uchumi bunifu na michezo zinanuia kuonyesha juhudi zilizopo katika kuwakuza na kuwawezesha vijana nchini kuwa katika mstari wa mbele kuendeleza nchi hii.
We are committed to investing in and developing the talent and innovativeness of our youth as we consider them integral to the creative economy pillar of our bottom-up economic transformation agenda.
Ubunifu na ukakamavu wao umeipa nchi yetu nafasi ya kuwafikia ari ya maendeleo.
Our policy formulation, our policy implementation is really primarily targeted at the young people of Kenya.
Serikali ya Kenya Kwanza inanuia kuifanya taifa hili kuwa nchi bora kwa vijana kwa kutekeleza miradi inayowawezesha kutumia vipawa vyao kikamilifu.
When we started in 2021, we only had 3 staff, 3 employees. But through the support from the government and other NGOs, we've been able to scale our business, and we have over 15 full-time employees. The youth have the potential to create jobs for fellow youth.
Baadhi ya mipango ambayo imeanzishwa kuwawezesha vijana kuimarisha vipawa vyao ni kama vile kuwapa ujuzi wa kiufundi na kiteknolojia, kuongeza ufadhili wa kifedha kwenye michezo, utamaduni na sanaa pamoja na ujasiriamali. Vilevile, serikali inalenga kuongeza thamani kwenye bidhaa za kilimo, kurahisisha upatikanaji wa mikopo na kuwashirikisha kwenye mipango ya serikali.
Hatua hizi pamoja na uwekezaji na sera maalum kwenye sekta ya ubunifu zimechangia uwezo wa vijana kuwa katika mstari wa mbele katika kuleta mabadiliko makubwa ya kiuchumi na kijamii.
What I make is electronic substitution boards. Na anachukua tu vijana hapa tu mtaa. So unaona unapatia vijana kazi wenye hawana kazi, unawa engage to job opportunities.
Kenyan youth can be able to come up with innovations that can create jobs. The only thing that they need is just a simple push. It's not even about the money. It's about the policy. It's about offering recognition. It's about knowing what they are doing and what they need.
Sekta ya ubunifu inajumuisha filamu na televisheni, muziki, mitindo, sanaa, fasihi, uigizaji na mitandao ya kijamii. Sekta ya filamu nchini imepokea sifa humu nchini na ughaibuni. Ushindi wa Lupita Nyong'o wa tuzo la Oscar ulichochea Wakenya wengi kujiunga na sekta hiyo ambayo imefaidika kutokana na uwekezaji katika taasisi za filamu nchini.
When I look down at this golden statue, may it remind me and every little child that no matter where you're from, your dreams are valid.
Kiwango cha vipindi vinavyopeperushwa humu nchini kinatazamiwa kuongezeka kutoka asilimia 40 hadi asilimia 60. Hatua hii inatarajiwa kuendeleza pakubwa ubunifu na hivyo kuwaimarisha watayarishaji wa filamu.
Kenyans already have stories that can be presented on a global platform. The idea is just creating content, but now with putting it online for the audience to consume.
These are free platforms that everyone may join. So what you need is consistency. Then you create a niche for yourself. People are able to relate with you with certain things. So once you have your fan base, that is the only time you are able to commercialize it.
Baadhi ya waigizaji mashuhuri tunaowaenzi ni kama vile Mama Kayai, Lucy Wangui anaigiza kama jaji katika kipindi cha Vioja Mahakamani, marehemu Mzee Ojwang, marehemu Charles Bukeko maarufu kama Papa Shirandula na Oliver Litondo.
Sisi ndio kioo cha jamii. And so whatever you do either on TV, on stage, inakuwa ni kuzungumzia Wakenya tuwe na maadili mema.
Mi naambia mtu kama ni msanii na kweli anajua na talent, usanii unalipa. Msanii anaweza kuingia hapa na afanye kipindi ama afanye sinema na apate pesa nzuri sana.
Usanii imetufaidi kwa sababu pande ya kulisha, kujipanga pia kimaisha. Usanii sio mbaya, usanii inalipa na usanii ni nzuri.
Kenya ina torati ya kipekee ya muziki ambayo inajumuisha ile ya mitindo ya kitamaduni, Afropop, hip-hop na Injili miongoni mwa nyingine. Kenya inajivunia vituo na vifaa vya kunakili, kusambaza, kuuza na kuunda maonyesho ya muziki na hivyo kuhakikisha kuchipuka kwa wasanii wa kila kizazi.
Mziki ni perception. The moment una ooze confidence, hiyo energy fan atafeed off.
Mimi nasema kuna mambo mawili tu katika miziki. Ukijituma na uzingatie kufanya miziki ambayo itakuwa ni ya Kikenya kwenda nje, utafaulu, utatoboa, utaomoka.
Sekta ya mitindo nchini pia imekuwa ikinawiri, huku wanamitindo wenye vipawa wakitambuliwa kutokana na mbinu zinazoambatana na tamaduni za zama na za kisasa. Wachoraji na wachongaji vinyago nchini huandaa bidhaa mbalimbali zikiwemo za zama na za kisasa. Kenya inafahamika kwa uandishi wa vitabu. Maonyesho ya vitabu kama International Book Fair yanachangia kuendelezwa kwa uandishi wa vitabu, kukuza fasihi na hali ya kujua kusoma na kuandika. Uigizaji na densi pia zinatekeleza jukumu muhimu katika kuendeleza utamaduni wa Kenya. Serikali ya Kenya Kwanza imeipa umuhimu mkubwa sekta ya michezo kama kichocheo muhimu cha maendeleo ya kijamii, kiuchumi na kitamaduni. Kuanzia mwaka 1953 wakati wa mashindano ya magari ya Safari Rally yalipong'oa nanga Jumuiya ya Afrika Mashariki yaliyohusisha Kenya, Uganda na Tanzania, Mashindano yameibua mabingwa wa zama na wa kisasa kama Shekhar Mehta, Joginder Singh, Patrick Njeru, Ian Duncan na Carl Tundo miongoni mwa wengine.
The government has taken measures to exploit the invaluable branding value of this global event by investing Kenya resources to support it and profile rally appropriately.
Kati ya mwaka 1954 na 1956, Kenya ilishiriki kwa mara ya kwanza kwenye mashindano ya Jumuiya ya Madola na ya Olimpiki. Wanariadha wetu wa masafa marefu na kadri waliweka Kenya kwenye ramani ya dunia kama mabingwa wa riadha. Tunawaenzi mashujaa wa riadha wa zamani kama Kipchoge Keino na wa kisasa kama Eliud Kipchoge na Faith Kipyegon miongoni mwa wengine ambao wamevunja rekodi za dunia.
But Rudisha, what's the time? It's a world record! A world record here in London at the Olympic Games.
Mnamo mwaka 1987, Kenya ilikuwa mwenyeji wa mashindano ya nne ya bara la Afrika. Hii ilikuwa hatua muhimu ya kihistoria katika kustawisha muundombinu wa viwanja vya michezo nchini. Kadhalika, mwaka huo huo timu ya Gor Mahia ilitoa taji ya kilabu bingwa barani Afrika. Mnamo mwaka uliofuata 1988, kwenye mashindano ya Olimpiki mjini Seoul, Korea Kusini, marehemu Robert Wangila aliishindia Kenya medali ya dhahabu katika mashindano ya ndondi. Kenya iliendelea kugonga vichwa vya habari wakati wanakriketi walionyesha umahiri wao kwenye kombe la dunia la kriketi mnamo mwaka 2003 wakati walipofika nusu fainali.
That was hard work. We knew each other, and also our travels to India and to other countries coming in here really made us to be hard cricketers.
Wa aidha, mwaka 2017 timu ya raga ya wachezaji 7 ya Kenya ilichabanga Fiji kwa alama 30-7 katika fainali ya Singapore Sevens na kuibuka mabingwa wa dunia. Isitoshe, Kenya pia imepata matokeo bora kwenye mashindano mengine kama hoki, tenisi na voliboli. Kutokana na ufadhili wa serikali wa chama cha michezo cha shule za upili yani KSSSA katika kandanda, kundi la vijana chipukizi wenye vipawa walitambuliwa na kupewa mafunzo katika kituo cha Kenya Academy of Sports ambacho kinatoa mafunzo, ufadhili na ushauri. Miongoni mwa walionufaika na mpango huu ni Aldrin Kibet, Alvin Kasavuli na Amos Wanjala waliojiunga na kituo cha Nastic Soccer Academy NSA huko Tarragona, Uhispania.
There are now actually 4 boys there, because another boy called Ezekiel Ngua from Kilifi County has since joined the group. In addition to Louis Ingavi in Orlando, you have 5 boys direct out of our school ecosystem. I see a spine for Harambee Stars of tomorrow.
Serikali imejitolea kutekeleza mpango kabambe unaonuia kuboresha viwanja vya michezo nchini kabla ya kuwa mwenyeji wa mashindano mbalimbali ya bara la Afrika. Kenya itakuwa mwenyeji wa mashindano ya Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON mnamo mwaka 2027 kwa ushirikiano na Uganda na Tanzania. Tayari Kenya imeanza kuboresha viwanja vitakavyotumika wakati wa mashindano hayo muhimu. Mbali na michezo, serikali pia imejitolea kukabiliana na ukosefu wa nafasi za kazi miongoni mwa vijana kwa kuendeleza ujasiriamali na ubunifu. Kupitia tuzo la Rais la Ubunifu, yaani The Presidential Innovation Award, chini ya mpango wa TALANTA Hela, vijana wabunifu kutoka sekta mbalimbali nchini hutambuliwa na kutuzwa.
Sport and the creative economy contribute the most easily recognizable components of our national brand and creation of thousands of jobs for talented Kenyans on a full-time basis.
Tunaposherehekea miaka 60 ya Jamhuri, tunawatambua na kuwaunga mkono vijana ili watambue talanta zao na kujikimu kimaisha kwa ajili ya ustawi wa taifa. Tuwezeshe, tufanikishe, tunufaike.
Nchi yenye baraka.
Forgive me, Magdalena, but I can't get married to you.
You knew about it, right? You knew about it and you didn't tell me. How was I to
Taaluma za mikono zina umaarufu mwingi. Jiunge na Sensei Institute of Technology tukupe ujuzi na uzoefu wa kushughulikia ulimwengu. Tunafunza taaluma kama plant operator, plant mechanics, kuendesha gari na trailer, kuweka CCTV na alarm, kuweka solar, kuweka stima, motorcycle, motor vehicle mechanics na electronics, teknolojia ya ujenzi wa mijengo, ujenzi wa barabara na mabwawa, hospitality na taaluma nyinginezo. Kujiunga nasi, beba kitambulisho chako na utembelee tawi letu lolote. Sensei College, my skills, my future.
Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums.
Mtazamaji, ni miaka 60 tangu Kenya ilipojinyakulia uhuru kutoka kwenye pingu za mkoloni na hapo baadaye kuwa jamhuri. Hii leo tumeweza kusherehekea uhuru huo na vilevile kuweza kuangazia nyanja mbalimbali ya jinsi Kenya ilivyonawiri na vilevile kuweza kutanuka katika sekta mbalimbali. Lakini kwa sasa mtazamaji, tuweze kupata vidokezo. Na wafanyakazi wawili wa shirika la utangazaji nchini KBC, Martin Kingasia na Catherine Ndonye, watunukiwa tuzo la Rais. Naam, happy Jamhuri mtazamaji, karibu kwenye Darubini ya Channel 1. Mie ni msomaji wako Sarafina Robi, mkalimani wa hii leo ni Brian Muraru, na vilevile unaweza kutupata mbashara kwenye Facebook, YouTube na Twitter at KBC Channel 1. Tukianza ni kwa Rais William Ruto ameagiza huduma zote za serikali zitolewe kupitia mtandao wa eCitizen zilizoandaliwa katika bustani ya Uhuru Gardens, Nairobi. Alisema mfumo huo usiokuwa wa kulipia huduma kwa pesa taslim utahakikisha ukusanyaji wa ushuru kielektroniki ili mianya ambayo imekuwa ikitumiwa na watumishi wa umma kupora pesa za umma iweze kuzibwa. Kiongozi wa taifa alisema ili kukabiliana na ufisadi atahakikisha maafisa wanaopatikana na kuhusika na ufisadi wamefunguliwa mashtaka haraka bila kujali vyeo vyao. Giverson Maina anatueleza zaidi.
Rais William Ruto ameziagiza taasisi zote za serikali kuanza kutoa huduma zao kupitia mtandao wa eCitizen ifikiapo mwisho wa mwaka huu. Rais akisema hii inakusudiwa kuziba mianya yote ya uporaji wa pesa za umma.
I direct that all agencies observe the December 31st deadline to finalize the migration to eCitizen platform. No Kenyan shilling shall be lost through embezzlement, theft, or corruption.
Akiahidi kukaza kamba dhidi ya ufisadi, rais alitoa wito wa kuharakisha kwa kesi dhidi ya watu wafisadi katika jamii bila kujali hadhi yao.
I also give my personal undertaking to support the timely prosecution of all those involved in corruption without regard to their social, economic, ethnic, political status or connection.
Akiliongoza taifa katika sherehe za 60 za kuadhimisha siku kuu ya Jamhuri zilizoandaliwa katika bustani ya Uhuru Gardens jijini Nairobi, kiongozi wa taifa pia alitangaza kwamba kuanzia tarehe mosi mwezi Januari mwaka ujao, Kenya itakuwa nchi isiyomhitaji yeyote kuwa na hati ya visa ndipo azuru nchi, akiongeza kusema utaratibu umewekwa wa kuwatambua kielektroniki wale watakaotaka kuzuru Kenya.
It shall no longer be necessary for any person from any corner of the globe to carry the burden of applying for a visa to come to Kenya.
Rais alitumia fursa hiyo kuwapongeza Wakenya kwa kuwa na subra, akisema maamuzi magumu ya kiuchumi aliyoanzisha alipochukua hatamu za uongozi wa nchi yameanza kuzaa matunda na yameiwezesha nchi kujinusuru kutoka kwa deni kubwa.
I can now confirm without fear of any contradiction that Kenya is safely out of the danger of debt distress and that our economy is on a stable footing.
Rais alisema Kenya imepiga hatua kubwa na kwamba demokrasia ya siasa za nchi sasa iko thabiti na komavu. Viongozi wa kanda ya Afrika Mashariki waliohudhuria sherehe hizo walipongeza Kenya kwa kung'aa katika kanda hii.
Years is indeed a milestone. I have been, as I said, a witness of the great progress that Kenya has made since its independence.
Kwa hakika mmepiga hatua kubwa sana. Kenya ya sasa sio sawa na Kenya ya mwaka 1963.
Huku Kenya ikiadhimisha miaka 60 ya uhuru, Rais William Ruto amesema sasa ni wakati wa kuimarisha maendeleo ya taifa. Giverson Maina, Darubini, katika bustani ya Uhuru, Nairobi.
Naam, shukran sana Giverson. Tukisalia hapo hapo mtazamaji, ni kwa naibu wa rais Rigathi Gachagua ameelezea imani kwamba mpango wa serikali ya Kenya Kwanza utaleta mabadiliko ya kiuchumi na kijamii sambamba na matarajio ya mashujaa waliopigania uhuru wa nchi hii. Akiongea wakati wa sherehe za 60 za sikukuu ya Jamhuri ambazo kauli mbiu yake ilikuwa vijana, michezo na uchumi wa ubunifu, naibu rais alisema mpango huo wa Rais William Ruto hatimaye utaangamiza umaskini na kutojua kusoma na kuandika.
Naibu wa Rais Rigathi Gachagua anasema serikali imepiga hatua kubwa tangu nchi hii jinyakulie uhuru sambamba na matarajio ya ndoto ya kupigania uhuru wa nchi hii.
Tushangilie Kenya, taifa letu tukufu.
Hatua hizo kulingana na naibu wa rais zimeshika kasi na kupitia mpango wa serikali ya Kenya Kwanza uchumi utaimarishwa zaidi.
You have laid a firm foundation for socio-economic transformation. In October, you put the nation on course to achieving universal health coverage. Under our president's leadership, we are implementing comprehensive educational reforms through the competency-based curriculum, which we have far-reaching positive implications on our country. Your Excellency, the fifth administration is expanding financial inclusion to drive entrepreneurship, besides undertaking fundamental reforms in the public sector, among other interventions.
Gachagua anasema hatua ya kuipa Kenya uhuru wake uliokuwa umesubiriwa kwa hamu ndio ilikuwa mwanzo wa ufanisi wa nchi hii na kwamba serikali ya Rais William Ruto itaendelea kuleta maendeleo zaidi humu nchini na udhabiti wa kiuchumi.
We are leaving no one behind in Kenya. The Kenya we want is the one the president is leaving no one behind, and that is the Kenya we all deserve. Your Excellency, we acknowledge your forward-looking leadership on regional and international matters. This is important because a stable and prosperous Africa means a better Kenya.
Gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja alitoa wito kwa kizazi kipya cha viongozi kudumisha umoja wa kitaifa na maendeleo kwa Wakenya wote bila kujali misingi yao ya kisiasa.
Thanks to devolution, be abandoned to generational poverty and oppression because of their region. This generation of leaders, led by His Excellency William Ruto, must secure the promise of independence by bringing prosperity to those parts of the country, Excellency, that had been previously treated unequally in the years after independence. A first-class country cannot have a second-class citizen.
Umoja ni fahari yetu.
Nikiripotia Darubini, naitwa Gladys Mungai.
Chuki na
Naam. Kando na hayo, mtazamaji, ni kwa serikali ya Kenya Kwanza imesema inahitaji muda zaidi kutimiza mpango wake wa kuwawezesha kiuchumi wa Kenya wa tabaka la chini, ikisisitiza kuwa nchi ipo kwenye mkondo unaofaa. Akizungumza wakati wa sherehe za Jamhuri kuadhimisha miaka 60 ya uhuru katika bustani la Uhuru jijini Nairobi, katibu katika Wizara ya Kawi Alex Oshira na wenzake katika wizara nyingine walibaini kuwa tangu serikali ya Kenya Kwanza ilipochukua hatamu ya uongozi, sekta mbalimbali ikiwemo ile ya nishati zimeimarika, huku uwekezaji katika kawi safi ukipendekezwa kuwa suluhu kwa tatizo la mabadiliko ya tabia nchi. Nazo taasisi huru zimetoa wito kwa serikali kukabiliana na tatizo la ufisadi ambalo zimesema limedumaza maendeleo kwa miaka mingi.
Mheshimiwa Rais, utuongoze.
Currently, with the field dams, because of the good rains that we have had, we are generating up to 96% of clean renewable energy. And I want to set the record straight and tell Kenyans that we are not in power rationing mode, unlike what has been reported. The issue is around South Nyanza and South Rift.
Because 60 years ago, we had heroes who fought for the independence of this country, and for us, it's just to take it forward.
And now with the present leadership that we have with the present government, we feel very positive because we realize that we have cohesively looked into the issues of the youth and sports. And that is where we have the bulk of Kenyans.
One that is providing both demonstrative and thought leadership. For example, the role that the president has been playing in terms of climate growth.
The challenge that we must focus now in our next 60 years is how we can defeat this thing called corruption.
We cannot lose this simply because of the challenging state of our economy. The state of the economy is a big problem. It's known to the president. It's known to all of us. What is not known to us is the final outcome of the fight that we are putting in.
We are yet to achieve much of what should be expected, but we hope going into the future, especially on the aspect of devolution, I think we are still not doing very good in terms of devolution, because in 1963, the Majimboism is what we are seeing in devolution. So we need to work very hard towards achieving it.
Jamhuri ya Ethiopia, msafara wake vile vile uwe karibu. Msafara wa Mheshimiwa Zawadi Chikwa, Rais wa Shirikisho la Kidemokrasia ya Jamhuri ya Ethiopia, msafara wake ukaribie.
Na mtazamaji, zimekuwa ni sherehe za kufana, na kwa taarifa hiyo iliyoandaliwa na Abdiaziz Hashim inatukamilisha awamu ya kwanza ya Darubini, lakini naona hapa kuna jumbe kadhaa ambazo zimeweza kutumwa na Florence Mutambe ambaye anasema anatazama kutoka Eshitwitwi, Cheruiyot Oloilopangi kutoka Oloilopangi, Patrick Njuguna, Amon Kiprono, Molly Chebet kutoka Moi University, Juma Pius Moti, wote wanasema wanafuatilia taarifa hizi kutoka Moi University, pamoja na Joseph Nyamu, Protas Wanga, Onsinyo Dominic kutoka Pipeline Nairobi. Basi mtazamaji, kufikia hapo tunachukua pumziko fupi sana, tunarejea na taarifa zaidi, usiende mbali.
Beberu hakutaka kutia sukuko mbele, hakutaka kufanya chochote, na kwa hivyo watu wakawa hawana nafasi.
Ijapokuwa watu wakisema kufundisha watoto watapata kazi wapi?
Our villages and towns are powered by electricity.
How has Kenya fared in the realization of her independence clarion call of eliminating ignorance, poverty and diseases? Kenya at 60, a special KBC coverage beginning Monday, the 4th of December to Jamhuri Day.
Naam, karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1. Tukiendelea ni kwa Rais William Ruto leo ameongoza hafla ya kukabidhi bendera ya kikosi cha 25 Mechanized Infantry wakati wa sherehe ya kuadhimisha miaka 60 ya uhuru katika bustani la Uhuru jijini Nairobi. Hafla hiyo ni moja ya taratibu za kijeshi za hadhi ya juu zinazoheshimika.
Ayaguna ay horaan ay
Kama desturi, wakati wa sherehe ya kila mwaka ya Jamhuri, ilikuwa zamu ya kikosi kipya cha 25th Mechanized Infantry kupamba sherehe hiyo katika mojawapo wa taratibu za kijeshi zinazoheshimika sana.
Mise sameeyo madaxweynaha san Suleymaan hadda iyo arrintaasi ay dhacday waayo ma dhici.
Mapambo hayo yalianza baada ya kiongozi wa taifa kukagua gwaride la heshima lililoandaliwa na vikosi vitatu vya jeshi la ulinzi wa Kenya. Bendera ya taifa na rangi za kikosi ziliwekwa katikati ya bustani ya Uhuru, tayari kukabidhiwa kikosi na amiri jeshi mkuu.
Rais wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi yote ya ulinzi.
Lakini kwanza kabisa, maombi kwa bendera na wanajeshi na uongozi wa vikosi vya ulinzi.
Strength, courage and victory in the field of war through your mighty power, O Lord.
Kikosi hicho ambacho kina kitengo vinane vya kikosi cha Mechanized Infantry Brigade kisha kilionyesha ustadi wake katika taratibu za kijeshi kikiongozwa na komanda wao. Na katika ishara ya hadhi ya juu zaidi katika taratibu za kijeshi, amiri jeshi mkuu alimkabidhi bendera hiyo komanda wa kitengo.
Asante sana Mheshimiwa Rais.
Saluti ya heshima. Kisha kwa uangalifu mkubwa komanda anarejea na bendera. Kila afisa anayekaribia bendera hiyo hana budi kupigia saluti kama ishara ya uwezo na hadhi ya kikosi kuambatana na desturi za kijeshi. Kikosi hichi cha the 25 Mechanized Infantry kimekuwa kikihudumia chini ya operesheni ya Maliza Uhalifu katika kaunti za Samburu na Laikipia.
Colors waxa la yidhahdo saan horaan idinkugu sheegay dhegeystayaal.
Kikosi hicho kilibuniwa tarehe 19 mwezi Julai mwaka 2017 pamoja na vikosi vya 23 na 27. Hii ilikuwa hafla ya pili ya kijeshi ya aina hii kuongozwa na Rais William Ruto tangu alipochukua hatamu ya uongozi mwezi Septemba mwaka uliopita. Yusuf Farah, Darubini.
Naam, vizuri sana. Tukisalia kwenye mbwembwe hizo za Jamhuri, mtazamaji, ni kwa rangi za kitaifa za humo nchini zilionyeshwa kikamilifu katika bustani ya Uhuru siku ya Jumanne wakati taifa hili lilipokuwa likisherehekea miaka 60 tangu kupata uhuru wake. Aliyekuwa akiongoza katika mstari wa mbele ni mama wa taifa Bi Rachel Ruto, ambaye vazi lake la kitenge liliashiria watu wanaounganishwa na rangi za bendera ya kitaifa ambazo ni nyeusi, kijani kibichi, nyekundu na nyeupe. Nancy Okware anatuarifu zaidi kuhusu sikukuu hii.
Mapema saa 12 asubuhi, Wakenya kutoka maeneo mbalimbali walianza kumiminika katika bustani ya Uhuru kusherehekea sikukuu ya Jamhuri. Bustani hiyo ilipambwa kwa rangi tofauti zinazoashiria uzalendo wa Wakenya. Viongozi waliokuwepo hawakuachwa nyuma, kwani waliwasili kwa mitindo ya kipekee. Dakika chache kabla ya saa 4 kamili kutimia, msafara wa Rais William Ruto ulifika bustani hilo na kulakiwa kwa shangwe na vigelegele. Maafisa kwenye gwaride walionyesha ushupavu wao. Jukwaa liliandaliwa na watumbuizaji kuanza matumbuizo.
Alright. Asante sana Maridadi.
Waigizaji kutoka vipindi tofauti vya runinga humu nchini ikiwemo Vioja Mahakamani waligubika bustani hilo kwa vicheko.
Leo ni siku ya Jamhuri bwana, national holiday. Alafu navaa nguo ni kama imetoka kwa mdomo ya ng'ombe.
Ngapata pesa kidogo, minga mwaya ile kemikali ndani ya pesa, tapata pesa bingi. Singalipa deni IMF, ngalipa deni World Bank. Kama pesa ngabaki, singagawana Kenya mzima, kila mtu 2 million 2 million.
Eric Wainaina alizidi kuwatumbuiza watu kwa wimbo wake maarufu Mkenya Daima.
Tuijenge nchi yetu, pasiwe hata moja anayetenganisha.
Rais na Wakenya pia walitumbuizwa na maonyesho ya ndege za jeshi, marubani wakionyesha ubabe wao. Mbwembwe zilizoshuhudiwa wakati wa hafla ya Jamhuri ni ishara tosha ya jinsi ambavyo sekta ya utumbuizaji humu nchini inazidi kuimarika kadri miaka inavyosonga. Nancy Okware nikiripotia Darubini kutoka Uhuru Gardens, Nairobi.
Naam, shukran sana Okware kwa taslifu hiyo murwa kabisa inayoonyesha uzalendo wa Kenya. Tukiendelea ni kwa wafanyakazi wawili wa shirika la utangazaji nchini KBC, Martin Kingasia na Catherine Ndonye wametunukiwa tuzo la Rais na Rais William Ruto. Wawili hao wametuzwa kwa mchango wao mkubwa katika sekta ya utangazaji. Wengine waliotuzwa ni mkuu wa majeshi Francis Ogolla, waziri wa afya Susan Nakhumicha na gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire waliotunukiwa tuzo la Elder of Order of the Golden Heart. Waliotunukiwa tuzo hizo wakati wa dhifa ya chakula cha mchana cha sikukuu ya Jamhuri iliyoandaliwa na kiongozi wa taifa katika ikulu ya Nairobi.
Sherehe za 60 za sikukuu ya Jamhuri zilimalizika ikulu ya Nairobi, ambako Rais William Ruto aliandaa karamu ya chakula cha mcha kwa heshima ya marais, viongozi na wageni mashuhuri waliohudhuria sherehe hizo.
I hereby present to you the following persons for various national awards.
Shughuli ya kwanza kwenye ratiba ilikuwa kutambua juhudi za Wakenya ambao wamefaulu katika taaluma mbalimbali, vipaji na ujuzi ambavyo vimebadili jamii na kuiletea nchi hii sifa nyingi. Martin Kingasia wa kitengo cha usimamizi wa vipindi katika shirika la KBC, naye Catherine Ndonye ambaye huongoza kipindi cha Sundowner katika idhaa ya Kiingereza ya KBC walituzwa tuzo la rais katika kitengo cha raia. Walitambuliwa kwa mchango wao mkubwa katika sekta ya utangazaji.
The first time I came here is 33 years ago, but also I won a UN in Kenya Person of the Year award in 2010. Then I'm the only broadcaster to have worked in BBC for 2 years, 24 years ago, and then I came back to Kenya. But also, I'm the chairman of my SACCO, Hazina SACCO Nairobi branch. I'm serving 18,000 members. But also, I am the chairman of the Kenya Broadcasting Corporation Staff Retirement Benefit Scheme. So I think those may have been considered in awarding me this very, very honorable award, for which I'm extremely grateful to the Mheshimiwa Ruto government.
Mkuu wa Jeshi la Ulinzi la Kenya Francis Ogolla, Waziri wa Afya Susan Nakhumicha na Gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire walituzwa tuzo la Elder of Order of the Golden Heart kwa huduma zao mbalimbali kwa taifa hili. Watatu hao walikuwa miongoni mwa Wakenya 27 waliotuzwa tuzo hilo. Katibu Wizara ya Usalama Dr. Raymond Omolo pia alituzwa tuzo la Chief of the Order of Burning Spear pamoja na Dr. Bimal Kantaria, mkurugenzi wa Elgon Kenya, kampuni inayowabadili wa Kenya na maisha kupitia kwa teknolojia. Tuzo la Moran of the Order of Burning Spear lilitolewa kwa bingwa wa mbio za mita 100 barani Afrika Ferdinand Omanyala na wengine 192. Kapteni Joel Lesan, mwigizaji Catherine Kamau, mwanamuziki John Njoroge Muigai, Corporal Mary Moraa na mwigizaji Jackie Vaikal maarufu Awinja walituzwa tuzo la Order of the Grand Warrior pamoja na wengine 235. Kamchemenza, Darubini.
Namuona Awinja anavyokimbia hapo, na Catherine Ndonye na Martin Kingasia hapa mimi nawaambia salute kwa mchango wenu mkubwa katika sekta hii ya utangazaji. Mtazamaji, sasa tuelekee katika kaunti ama katika eneo la Pwani ambapo serikali ya kaunti ya Mombasa imefutilia mbali adhabu ya wahalifu wa makosa madogo madogo waliofungwa katika vituo mbalimbali vya kurekebisha tabia katika kaunti ya Mombasa. Aidha, usimamizi wa Abdulswamad Nassir umefutilia mbali bili za hospitali za wagonjwa katika hospitali ya rufaa ya Pwani ambao walikuwa tayari wameruhusiwa kwenda nyumbani lakini wakazuiwa kwa kushindwa kulipa bili za hospitali. Mwanahabari wetu Junei Karisa anatueleza zaidi.
Gavana wa kaunti ya Mombasa akiandamana na wabunge wa bunge la kitaifa pamoja na wabunge wa bunge la kaunti hiyo walifika katika gereza la rumande la Mombasa lililo eneo bunge la Mvita kuadhimisha sherehe ya sikukuu ya Jamhuri kwa njia ya kipekee mwaka huu. Wafungwa 18 kutoka vituo mbalimbali vya kurekebisha tabia mjini Mombasa waliachiliwa huru baada ya utawala Abdulswamad kuwalipia faini zao.
Inmates kutoka Jela Baridi, Shimo na Annex, wale ambao kwamba walikuwa na minor cases kama Obstruction na vitu vidogo vidogo kama hivi tumeweza kusaidiana na wao.
Tunasherehekea taifa wakati lilipata mamlaka yake, na pia itakuwa si vyema wale ambao wamepatikana na kesi ndogo ndogo bado wanateseka,
kuliko kuingia kwenye majukwaa kuanza kurushiana maneno yasiyo na msingi ya hapa na pale. Watu wastick kwenye mambo ambayo siku leo ya Jamhuri itaonekana kuwa tumefanya jambo la kusaidia wananchi.
This will be the best way going forward ku celebrate shughuli kama hizi.
Nasir alisema anaunga mkono usaidizi wake kwa gereza hilo kupitia huduma za afya na kuyajali maslahi ya wafungwa. Baadaye walielekea katika hospitali kuu ya rufaa ya Pwani ambako zaidi ya wagonjwa 40 ambao walikuwa wametibiwa na kuruhusiwa kuondoka, lakini walikuwa wameshindwa kulipa malipo yao ya matibabu, waliruhusiwa kuondoka.
Wale watu wakiwa wanatolewa wasitolewe tu hivi hivi, wachukuliwe details zao na wapatiwe coverage ya NHIF.
Kilomita kadhaa katika eneo bunge la Likoni katika kaunti ya Mombasa, kamishna wa Mombasa Jardesa Abdirazak aliwataka wazazi kuunga mkono hatua ya vita dhidi ya matumizi ya dawa ya kulevya, na huku akiwahakikishia usalama umeimarishwa msimu huu wa Krismasi.
Tumeanza mpango kabambe wa kuhakikisha kwamba wamepata vitambulisho ndio tuweze kuwapeleka katika sehemu za kurekebisha tabia, alafu wapelekwe katika vyuo vyetu hizo TVET wapate ujuzi na kisha waweze kutafutiwa nafasi za kazi.
Katika uwanja wa Marycliff Academy eneo la Chuda, mbunge wa Mvita Sud Machele aliungana mkono na utawala wa eneo hilo kuadhimisha sikukuu ya Jamhuri. Machele aliwataka wazazi kuwajibika wakati wa msimu huu wa Krismasi.
Nitasukuma msukumo kwa wazazi wapate kuweka vijana karibu, wajue wanatembea na kina nani, wanafanya nini nje, kuliko uje upate mashtaka alafu useme mtoto wako ameonewa.
Juni Karisa Mbele kutoka kaunti ya Mombasa.
Sababu tumesema sanaa pia ni ajira.
Naam, shukran Junei. Turejee humu Nairobi ambapo mamia wa Kenya walimiminika katika bustani mpya ya Uhuru iliyokarabatiwa kwa tamasha la Nairobi, huku Kenya ikiadhimisha miaka 60 ya uhuru. Wakenya wengine walitumia fursa hii ya likizo ya siku hii kusafiri kwenda mashambani.
Huku jiji la Nairobi likiandaa awamu ya pili ya tamasha za jiji hilo, Wakenya walimiminika kwa wingi kusherehekea sikukuu ya Jamhuri. Mpishi Charles ambaye ni mchuuzi wa vyakula katika tamasha hilo alisema ilikuwa siku nzuri ya biashara kunawiri, kwani watu walikuwa wengi ikilinganishwa na miaka iliyopita.
Sasa hivi tunaona kumechangamka. Pia last year kulikuwa na mvua, sasa hivi kuko sawa.
Familia zilijitokeza kuadhimisha siku hiyo huku watoto wakijitumbuiza kwa shughuli mbalimbali. Moses, msanii chipukizi, pia alikuwepo kujipatia kipato kwa kuonyesha talanta yake kupitia sanaa ya uchoraji uso.
Holiday ya Jamhuri bana jo, miko wa Kenya wote kwa ma youth dem bana pale nje, peace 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 bana.
Wengi hata hivyo walikuwa na maoni tofauti katika kituo cha mabasi cha Country Bus. Siku hii kuwa siku kuu ya taifa, madereva walitarajia abiria wengi zaidi.
Mmoja wa matatu drivers hapa ndani, lakini kwa sasa tunalia, wasafiri ni wachache kulingana na mapato. Ndio maana tunakaa hapa hadi masaa 6 za usiku, pesa hamna. Hiyo ndio shida tunapitia kubwa sana.
Wamiliki wa maduka katika kituo hicho cha mabasi walihimiza serikali kushughulikia gharama ya juu ya maisha inayoathiri biashara zao.
Hii Disemba imekuwa mbaya zaidi ya zote cause hakuna kazi, hakuna watu. So we were just expecting more people, but sasa unaona magari ndio zinaongoja watu baada ya watu waongoje magari.
These are the moments we live for every Friday as we catch up with the world of football.
Manchester City go in front.
With your favorite stars in rivalries like no other that keeps you on the edge of your seat. Learn a few tricks that keep you ahead of the game and spice it all with unforgettable moments on Dunda Dunda. On Saturday, you're in for another treat as we rock your weekend with all sporting disciplines, bringing you insights on what's happening behind the scenes as we share players and athlete stories, preparations, and celebrate their achievements.
Charging to the line. Is it going to be a world record? Yes, it is! She smashed it!
Whatever angle you look at, we've got you covered. KBC Channel 1, your true sports partner.
Na mtazamaji, karibu kwenye taarifa za spoti ambapo hii leo ni kwa mshambulizi wa Nigeria Victor Osimhen ametajwa mchezaji bora wa soka barani Afrika mwaka huu kwenye sherehe zilizoandaliwa mjini Marrakesh, Morocco. Osimhen alimshinda mchezaji wa kimataifa wa Misri Mohamed Salah na mlinzi wa kimataifa wa Morocco Ashraf Hakimi na kunyakua tuzo hilo.
The player of the year for 2023, the most in terms of the votes, Victor Osimhen.
Mchezaji huyo wa Napoli alimshinda mchezaji wa kimataifa wa Misri Mohamed Salah, mlinzi wa kimataifa wa Morocco Achraf Hakimi na kuwa mchezaji wa kwanza wa Nigeria kunyakua tuzo hiyo tangu Nwankwo Kanu mwaka 1999.
A very well-deserved award.
I don't think I'll be standing in front of you guys holding one of the most prestigious awards in world football. It's a dream come true for me. I want to thank everyone that have seen me through life's journey in achieving my dreams, in achieving my goals. I appreciate Nigerians for their support. I appreciate Africa for putting me on the map, for encouraging me, for defending me, regardless of my shortcomings.
Aidha, Asisat Oshoala wa Nigeria alinyakua tuzo ya wanawake kwa mara ya sita. Washindi wanapigiwa kura na kamati ya ushauri ya CAF, wanahabari, makocha na manahodha.
Here he is now in the channel, Victor Osimhen!
Vilabu vinavyoshiriki michuano ya CAF barani Afrika pia vinashiriki katika upigaji kura.
Osimhen! Right on the stroke of half-time, Victor Osimhen scores again at the Bentegodi.
Mshambulizi wa Napoli mwenye umri wa miaka 24 alipigiwa upato kunyakua tuzo hiyo kwa mara ya kwanza katika taaluma yake baada ya kuonesha mchezo bora msimu wa mwaka 2022 na 23.
Twice either side of half.
King'ori Mwangi, Darubini Michezo.
Scorer who just keeps on scoring.
Na mtazamaji, kufikia hapo ndipo tunatia kikomo kwenye Darubini hii leo, na kwa wote waliofuatilia taarifa zetu hii leo nasema shukran za dhati kwa wale waliotuma jumbe zao. Namuona Kamau Tai anasema alikuwa akitazama kutoka Nyakeyo Kisii, na vilevile anatupongeza kwa Kiswahili kizuri na taarifa nzuri, nasema asante. Manchester Duncan N Kimuchula anasema anatazama kutoka Bomet. Na my boss Willy Kibet ambaye anasema I think naona kama ni boss wake hapa ambaye amemwandika hapa, na vile vile journalist Amon Kiprono anasema anatazama kutoka Kapsisio Talai, Nandi County, na vile vile Sinda Maroa kutoka Gibarori, Livingstone Alushula kutoka Nairobi, wote wanasema walikuwa wakifuatilia taarifa hizi. Basi mtazamaji, mimi naendelea kukutakia heri ya Jamhuri ya hii leo, na swali letu la hii leo ni je, unajivunia kuwa Mkenya? Mie nimekuwa ni msomaji wako mtazamaji Sarafina Robi, mkalimani wa hili amekuwa ni Brian Muraru. Kuwa na usiku mwanana na wiki njema.
Forgive me, Magdalena, but I can't get married to you.
You knew about it, right? You knew about it and you didn't tell me.
Kenya's colonization process was met with resistance, which was countered with excessive force. In 1942, members of the Kikuyu, Embu and Meru tribes took an oath of unity and secrecy to fight for freedom from British rule. The Mau Mau movement began with that oath, and Kenya embarked on its long, hard road to national sovereignty. In 1953, Jomo Kenyatta was charged with directing the Mau Mau and sentenced to 7 years imprisonment. Another freedom fighter, Dedan Kimathi, was arrested in 1956 for his role in the Mau Mau uprising as one of the leaders of the struggle for independence and was subsequently hanged by the colonialists. Kenya was placed under a state of emergency from October 1952 to December 1959 due to the Mau Mau rebellion against British colonial rule, and thousands of Kenyans were incarcerated in detention camps, including Mzee Jomo Kenyatta and the other freedom fighters. In 1962, Kenyatta was released to become Kenya's first prime minister when Kenya finally gained independence on December 12, 1963. The following year, Kenya became a republic with Kenyatta as its first president. This is the post he held until his death on August 22, 1978. During his term, Jomo Kenyatta rejected socialist calls for the nationalization of property and instead preached a doctrine of personal and entrepreneurial effort, symbolized by his slogan, Harambee, or pulling together. Besides relying heavily on a free market economy, he encouraged foreign investment from Western and other countries. Largely as a result of his policies, Kenya's gross national product grew almost fivefold from 1971 to 1981, and its rate of economic growth was among the highest on the continent in the first 2 decades after independence. Following Kenyatta's death in August 1978, Moi immediately became interim president. In October that year, he was elected unanimously head of Kenya's only political party and became the country's second president.
Mimi Daniel Toroitich arap Moi naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Kenya.
Moi brought his philosophy of Nyayo, peace, love and unity, which he used to unify Kenyans. Moi, a politician who cherished peace and hard work, won praise for his role in environmental conservation. He championed reforestation, soil conservation and anti-poaching campaigns. President Daniel Arap Moi is also credited for his role in education sector that saw expansion of institutions of learning from basic to higher education. During his tenure, major changes were realized in the sector, including the shift from the 7423 system inherited from the colonial government to the 844 system.
Take care of your future. Your character decides your own destiny.
Moi was Kenya's longest-serving president. He ruled for 24 years and retired in 2002. He died in February 2020 at the age of 95.
In October 2002, the National Rainbow Coalition NARC was formed, emerging from a unification of opposition parties, together with the faction which broke away from KANU. Mwai Kibaki, the NARC candidate, was elected as the country's third president, ending Daniel Arap Moi's 24-year rule and KANU's 4-decade in power. Kibaki was sworn in as Kenya's third president on 29 December 2002.
Mimi Mwai Kibaki naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Kenya.
In January 2003, Kibaki introduced Free Primary Education Initiative, which gave over 1 million children who would not have been able to afford school the chance to attend.
Nahitaji katika Kenya nzima watoto wasome wote, sio tu primary. Primary siku hizi ni kitu kidogo. Primary hapana masomo. Hiyo ni mwanzo tu, mtoto anaanza kusoma primary basi. Hiyo wewe hapa ulipokuwa bado kusoma ulifikiri mtu akisoma primary amesoma. Hapana, hiyo ni kazi ya mtoto, anasaidiwa asome hiyo. Just of course masomo yanaanza wakati ameingia high school.
President Kibaki's 2-year term opened a new chapter for Kenya's economic revival. His administration put the Kenyan economy back on track with a growth rate from as low as 0.4% in 2002 to 7% by the end of the year 2007. Following the success of the economic recovery strategy for wealth and employment creation, the Kenya Vision 2030 was formulated. This was the blueprint to create a globally competitive and prosperous nation. The promulgation of a new constitution in August 2010 further marked another major triumph for Kibaki's presidency.
I have today appended my signature on Kenya's new constitution as an affirmation of the endorsement of the basic law.
Kenya held its 10th general election on the 27th of December 2007. A dispute that followed the announcement of the results degenerated into a 7-week-long spate of violence in some parts of the country. The former Secretary General of the United Nations, His Excellency Mr. Kofi Annan, with the assistance of eminent persons from across the African continent, helped broker a reconciliation between President Mwai Kibaki and his main contender Raila Odinga, leading to the signing of the National Accord and Reconciliation Agreement, thus paving the way for the formulation of a grand coalition between the President's Party of National Unity and Odinga's Orange Democratic Movement Party. President Mwai Kibaki served his second term in the Grand Coalition government with Honorable Raila Odinga as the Prime Minister until March 2013. Kibaki handed over the presidency to his successor, Uhuru Kenyatta. The handover marked the end of his presidency and of his 50 years of public service. Kibaki died in 2022 at the age of 90.
I, Uhuru Kenyatta,
swear that I will truly
swear that I will truly
and diligently serve
and diligently serve
the people and the Republic of Kenya
the people and the Republic of Kenya
in the office of the President
in the office of the President
of the Republic of Kenya.
Of the Republic of Kenya.
Uhuru Kenyatta became the fourth president of Kenya through the Jubilee Coalition in 2013. At the time of his victory, he faced charges at the International Criminal Court in connection with post-election violence that occurred after the 2007 presidential election. The charges were dropped in 2014. Kenyatta was re-elected in August 2017, but his victory was overturned by the Supreme Court after Raila Odinga challenged the results. The Supreme Court invalidated the results of the election and ordered a new one whereby the elections were done and Uhuru Kenyatta was re-elected.
I, Uhuru Kenyatta, in full realization
of the high calling
of the high calling
I assume as President of the Republic of Kenya,
I assume As President of the Republic of Kenya, so help me God.
Some of the major projects by Uhuru Kenyatta was the Chinese-built standard gauge railway linking the capital with Mombasa, new dams, thousands of miles of tarmac road, and electricity access. In his second term, Uhuru Kenyatta devised the 2030 economic vision dubbed as the Big Four Agenda, which rested on four pillars: food security, affordable housing, universal health care, and manufacturing and job creation. Kenyatta stepped down at the end of his term on September 13, 2022.
Anakuwa amiri jeshi mkuu wa majeshi yote ya ulinzi ya Kenya.
Dr. William Samoei Ruto took over from Uhuru Kenyatta, whom he served with as deputy president since 2013, to become Kenya's fifth president.
I,
William Samoei Ruto,
in full realization
in full realization
of the high calling
of the high calling
I assume as President
I assume as President of Kenya,
of the Republic of Kenya,
do swear
that I will be faithful
that I will be faithful
and bear true allegiance
and bear true allegiance
to the Republic of Kenya,
to the Republic of Kenya,
that I will obey,
that I will obey, preserve, protect,
preserve, protect, and defend this Constitution
and defend this Constitution of Kenya
of Kenya as by law established,
as by law established,
and all other laws
and all other laws
of the Republic,
of the Republic,
and that I will protect
and that I will protect
and uphold
and uphold
the sovereignty, integrity,
the sovereignty, integrity, and dignity
and dignity of the people of Kenya.
of the people of Kenya.
So help me God.
So help me God.
Ruto was inaugurated as president on September 13, 2022. During his campaign, Ruto used the name Hustler, his term for regular Kenyans who had to work hard to make ends meet and who struggled to get ahead.
I now officially launch the Hustler Fund for the Republic of Kenya.
He framed the vote as a choice between hustlers, among whom he numbered himself, and the wealthy political dynasties to which his opponents belonged. He vowed to transform the lives of the hustlers through the bottom-up economic agenda.
Tunaweka pesa ya serikali na mpango wa mikopo ya serikali ambayo itamsaidia mama mboga apate pesa ya kufanya biashara, imsaidie bodaboda apate pesa ya kufanya biashara.
The president has promised to ensure that every bit of his promises to Kenyans is implemented.
Beberu hakutaka kutia sukuko mbele, hakutaka kufanya chochote, na kwa hivyo watu wakawa hawana nafasi.
Ijapokuwa watu wakisema kufundisha watoto watapata kazi wapi?
Our villages and towns are powered by electricity.
How has Kenya fared in the realization of her independence clarion call of eliminating ignorance, poverty and diseases? Kenya at 60, a special KBC coverage beginning Monday, the 4th of December to Jamhuri Day.
Tuishangilie Kenya, taifa letu Kenya, nchi yenye baraka. Kenya, taifa letu tukufu, Kenya tunayoipenda, Kenya nchi tunayoipenda.
In 1964, after self-government, the country embarked on 7-4-2-3 education system. That's where learners were able to go through primary education for 7 years. They did an exam called CPE. And after CPE, they went to secondary school where they studied for 4 years in the lower secondary and then 2 years in the upper secondary. After 2 years in the upper secondary, known as the A-level system, they went to the university for 3 years. And from 3 years, after the 3 years in the university, they were absorbed in the job market. And there was emphasis at that time that education was for manpower development. And therefore, any learner who exited at any level, whether it was at standard 7, Form 4, Form 6, university, they all fitted in the job market. And that's how education had been from 1964. Come 1985, that was now the time when now the 7-4-2-3 system was now getting replaced by the 8-4-4 education system, whereby now we changed from now that where we looked at education for manpower development, we now came in with the 8-4-4 education system, which was aimed at ensuring that the learners stay 8 years in primary, 4 years in secondary, and then 4 years at the university. Come 2017, CBC comes in, a competency-based curriculum, which now comes in to address the technological needs of the country. Because the 8-4-4 education system, which was for manpower development, had been skewed towards realizing technological development. But now, through the impact of knowledge to the learners in this country, technological development was not going to be realized with the 8-4-4 education system. And that's what brought in CBC, which we are now moving with. Now with the CBC, we find that we have now the 7 years, I mean the 6 years for the primary, whereby after 6 years, the kids graduate into the lower secondary or the junior secondary school, where they now do grade 7, grade 8, and grade 9. And after grade 9, the learners will be able to join senior secondary school. At the senior secondary school, the learners will have acquired skills that will make them fit in the technological market that the country requires. We have those ones who will become masons, we have those ones who will become tailors, we have those ones who will become carpenters, we have those ones who will become artisans of different trades, and we have those ones who will have acquired certain skills that will enable them go direct to the university. There have been great achievements in the education system. I remember very well when Kenya attained its self-government in 1964. That's the time when I joined nursery school at Aga Khan Primary School in Kisumu. And I'm proud to be among the first Africans to learn with the other colored, the white man, those ones who had said that the African cannot sit in the same class. And then when we took off that education, because I went through it, we found that there was fees being charged at every level. And there was an increasing level. Every year there were changes. As they changed the budget, fees kept on increasing. And by the time when Kibaki came in power, and that's Kibaki and Raila as the prime minister, that's now when great changes in education now took place, because there were very many dropout ratio. There was a very large dropout ratio. In fact, had Kibaki not taken over leadership of this country, we would have had very many children not going to school. Therefore, one major change in the education system was free basic education for our learners in primary. And then in secondary, when they brought in the government capitation to waiver of fees for the parents in secondary school. And that one is the great step ahead in the running of education in this country.
In 1960s ungesikia, for example, tukichaguliwa kama viti za bunge, Hata mawaziri wangechaguliwa kwa wale watu wamechaguliwa na watu, lakini saa hizi watu wameleta uwakilishi mbalimbali ambayo wengine unachanganya. Kitambo ilikuwa ni watu wanachaguliwa direct kutoka kwa ground kule constituencies, wakikuja pale rais ambaye amechaguliwa ana form serikali na ana form na mawaziri hapo hapo. Kuna vitengo mbalimbali, unakuta uwakilishi wa vijana unatakikana, unasikia wa disability inaitwa PWD, ambapo unakuta kila mtu ana msukumo mbalimbali. Ambapo tulikuwa na wakati wa chama moja. Chama moja means serikali ilikuwa ni serikali moja, hata hatukukuwa na opposition hata kwa bunge. So wabunge wale walikuwa pale, alikuwa akiweka bill kwa parliament, ikipita implementation ilikuwa ni rahisi na ungeona hakuna kurudi nyuma. Kama kitu imepitishwa kwenda kufanyika, ilikuwa inafanyika, isipokuwa wakati ule mahitaji haikukuwa mingi. Lakini wakati huu wa vyama mingi, unaweza fanya kitu saa hizi kama serikali, mtu mwingine anatokea anaenda kupinga.
Kitambo wamama tulikuwa tumefungiwa, hatukuwa tunashika kitu chochote. Saa hii ile uhuru ilikuja, sasa tunaweza kufanya kitu pamoja na wanaume. Tunaweza kuingia kwa maofisi, tunaweza kupewa ulinzi, tunaweza kusimama mbele ya watu, hata kwa pulpit tunaweza kusimama. Lakini zamani mwanamke hakuwa anasimama kwa pulpit kuongea mbele ya wazee, kutembea na wazee, lakini saa hii tunatembea na kila mtu. Kitambo wanawake hawakuwa wanapata kitambulisho, mwanaume ndio alikuanga wa kitambulisho. Kwa sababu gani? Mwanaume anatoka ataenda nje, mashaki ikimpatia huko, hiyo kitambulisho inasema mahali anatoka. Na sisi wanawake hatukuwa tunatembea tuende nchi za mbali ama tufanye kitu kubwa kushinda hawa zamani. Lakini saa hii vile tulipata ukombozi, ndio nasema tumeruhusiwa kutembea, tumeruhusiwa kupata vitambulisho. By the way, mimi nilipata kitambulisho ya kwanza 1979. Mabadiliko yenye tuko nao saa hii, wanawake wametupeleka mbele, wako na maendeleo, hata wameleta maendeleo ya kukaa pamoja. Tunafanya vikundi, tumefanya merry go round, ndio unaona wamama wengi wako na maploti. Hata siku hizi tukue na president mwanamke, tunataka tuoneko na mwanamke atatupeleka namna gani, kwa sababu tumeongozwa na wanaume, tumeona uzuri wao, tumeona ubaya wao. So tunataka vile sasa wameanza kuingia kwa uongozi, tupate kwa president mwanamke na sisi wanawake tujivunie.
Oh, the media industry in Kenya has been a miracle of sorts. When I remember joining, when I joined the media industry, we didn't have any advantage of the current technology. The typewriter was actually our computer. Everything had to be on the typewriter. It was typing. It was a question of folios, a question of ink, a question of glue, a question of cutting and pasting, a question of bromides, a question of everything was very manual. Producing a paper on deadlines, it was a miracle of sorts. But now, powered by technology, it's a world of computer, it's a world of mobile phone, the question of sending stories to the nation center, whether from Western or Rift Valley, through booths. It was all booths. You had to book through the post office. You are at the mercy of the telephone operator, how long she will take to connect you to Nairobi, to transmit your story. It was just at the mercy. Sometimes you start reading your story to Nation Center or Kenya Times, and Everything gets disconnected. You'll have to wait. Kenya has made tremendous strides from the time we had two newspapers roaring the landscape, and only the Kenya Broadcasting Corporation, which was actually the VOK, that was roaring the waves all that time. And media training was, anybody who did broadcasting was looking at KBC, nowhere else. Yeah. Whether you had to join, you train as a technician, or you train for radio and the TV. So there was no thinking of any other until the turn of the century from 1990 to 2000, when the airwaves was liberalized. 1989, KTN came into being, launched by the Kenya Times Media Trust, the first private, really national television. Then from 2000, more the airwaves were liberalized, competition came in. Then the choice was now you can join KBC, you can join the Royal Media, you can join KTN, and the whole world of convergence. The mobile phone, it's a miracle. Now you can have the newspaper on a mobile phone, you can have your KBC on the mobile phone, and now social media coming, the TikToks are also now roaring. This is a miracle of sorts, and that tells you Kenya has gone very far. And now Kenya is in the satellite mood. We are trying now to have our own satellite launched in the skies, and that will again power our media. The growth of the media has also now encouraged universities and colleges to get into the media training. And young men and young women, now they are very enthusiastic. They are enrolling every day and night to join the media industry. And that means our space for expanding democracy powered by the media is at its peak. And now Kenya, there is a lot of democracy. We can say anything. Young men and women can air anything. They can write anything. And they are shaping now politics. Now you can, powered by taking advantage of the media, you know now who to elect and who not to elect with that reach, the fertility of information from the media. So we have gone very far, and we must celebrate. As we celebrate 60 years, we must also remember to celebrate KBC that has always been the mother and the father of media. And the Kenya Institute of Mass Communication, we must also celebrate them, the founding trainers. And being a lecturer at Daystar, I'm very proud because Daystar is when you talk of trainers of media, you can never forget Daystar. And we are doing the best. People have always said, when will we have the right to the obituary of the print media? But I can't see that obituary coming.
I want to wish all Kenyans to enjoy this 60th anniversary when we are celebrating our independence 60 years. But I have one message for my dear Kenyans, that as we celebrate this Jamhuri, let us change our attitude in the way we look at life.
Vile vile nawishia Wakenya wote Happy Jamhuri Day, na tukae na amani, tuache kufanyia siasa kila kitu ambayo inatokea, tuache kufanya siasa kwa kila kitu. Wacheni tusikize mambo ambayo inatoka kwa viongozi na tufate ndio tuweze kuwa na maendeleo ya haraka katika community zetu.
Happy Jamhuri Day. Tunashukuru Mungu kwa hiyo siku vile inakuja hivyo. Wakati tulipata uhuru, ikikuja hivyo tunakuanga na furaha, kwa sababu hiyo ndio ilifanya tumekuwa Kenya. Na sisi kama wamama tunajivunia hiyo siku, na tunasema tukuje pamoja, tuandamane pamoja, tulete Kenya yetu iwe Kenya ya kuzaa matunda.
I wish really Kenya, all Kenyans, a good Jamhuri Day. And I wish the media all the best, that we must continue getting dedicated, be dedicated to the audience. That's our main motivation, that we must do our best to work with the audience, be very committed, be very factual, be very professional, and give Kenyans what they really want, and make sure that the The governments we elect, we partner with them, keep them on toes.
Tuishangilie Kenya, taifa letu tukufu, Kenya tunayoipenda. Kenya nchi tunayoipenda.
In a world filled with uncertainty, there is one thing we can always count on: the power of compassion and generosity. Every day,